Bwana Yesu asifiwe sana, ndugu wasikilizaji. Kwanza kabisa nawasalimu katika jina la Bwana, na kipekee kabisa napenda kuchukua nafasi hii kuweza kumshukuru Mungu jamani kwa ajili ya jana. Kama unavyofahamu, tuna siku tatu za maombi ya hapa online, na jana ilikuwa ni siku yetu ya kwanza na leo ni siku yetu ya pili. Na unajua tunatembea na kichwa cha somo kinachosema namna ya kufanya ili wanaotakiwa kukusaidia wakutafute siku zote. Amen. Yaani wanaotakiwa kukusaidia sio wewe uwatafute, wao wakutafute siku zote. Jamani, kama jana hujafanikiwa kutusikiliza, kama jana hujafanikiwa kusikiliza hichi kipindi, naomba urudi usikilize. Mama alitupitisha kwenye somo. Jamani, alitupitisha kwenye somo. Kwa hiyo tuliona ni namna gani wanaotakiwa kutusaidia watatutafuta siku zote, na sio tu wenyewe wataanza. Tuliona jinsi ambavyo Mungu alianza kwenda kwa Abrahamu. Kwa hiyo maana yake hata Mungu atatoka, atakufuata wewe, atakuelekeza mahali pa kwenda, alafu sio tu atakuelekeza mahali pa kwenda, huko utakapokwenda watakaotakiwa kukusaidia watakufuata, watakuja kwamba we dada Melebi, ni sisi tuliamua tuje tukusaidie, kwamba tumesikia kwamba kijana wako anavaa viatu vidogo, basi viatu vikubwa na viko hapa. Nilikuwa natamani tu tufurahi. Kwa hiyo leo ikopo ni siku yetu ya pili, naomba nichukue nafasi hii kuweza kumkaribisha mama. Mama leo amejipanga kabisa, ana nondo nzuri za kutufikisha kwenye somo, na pia tutaenda kuenda kuomba. Nakwambia mwaka huu wa kutenda mambo makubwa kwa kasi kubwa, hayo mambo makubwa tutayatenda, hayo mambo makubwa tutayaona, na hayo mambo makubwa tutayashika. Bila kusahau tuko kwenye mwezi ya kwamba nyota yetu zitang'aa na tutapata watu wa kutusaidia na watatufikisha kwenye mwisho mwema. Kwa hiyo naomba kuchukua nafasi hii kuweza kumkaribisha Minister Mocky, na mama ameshafika, yuko hapa kwenye studio zetu za Heart of Worship, kituo kipya. Na kabla sijamwambia mama aanze kusema neno lolote, naomba nikukumbushe kwamba tukiwa online, hii ni madhabahu kamili, na madhabahu hii kamili imeshafika kwenye nyumba yako. Na sio tu hii madhabahu kamili imefika kwenye nyumba yako, imefika kwenye eneo lako la biashara, imefika kwenye shamba lako, imefika kwenye mifugo lako, imefika kwenye teso lako. Kama uko gerezani, imefika kwenye gereza lilipo. Na sio tu hivyo, hii madhabahu kamili ina mkono wa Mungu ulio hai, na huu mkono wa Mungu unaleta majibu, na huu mkono wa Mungu unafanya yale yaliyoonekana ya kwamba hayawezekani yanawezekana tena. Basi ninaomba nimkaribishe mama, na mama atakapokaribia ataenda kutueleza pia. Kumbuka Jumapili tuna ibada ya wanawake, lakini pia kuna session ya kwanza ambayo mama atapita kwenye somo la kutuelekeza ni namna gani ya kufanya vitu na kufanya maelekezo ambayo yote tutaona mkono wa Mungu ukitoa kwenye maangamizi ya nguvu za giza. Mama, karibu sana.
Asante, naomba tumshukuru Mungu alafu tutaendelea na kipindi kinachofuata.
Amen.
Amen. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya wakati mwingine mzuri ambao umetupa. Asante kwa ajili ya siku ya leo Mungu, na asante kwa namna ambavyo utaenda kusema na sisi. Nasi tuko tayari kusikia kutoka kwako, nasi tuko tayari kufanya sawasawa na makusudi yako. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen.
Amen.
Mshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya jana na kwa namna ambavyo Mungu amekuwa mwaminifu, ametuelekeza mambo mengi, amesema na sisi mambo mengi.
Amen.
Watu wengi wametuma shuhuda zao na nyingi safari zimekuwa ni practical.
Amen.
Mtu anasema kwamba ameshachukua vitu vyake akapeleka kwa wahitaji, kitu ambacho Roho Mtakatifu anakuwa amemsemesha. Kwa hiyo hata kabla ya Sunday watu wameshaanza kufanyeje, kutekeleza vile vitu ambavyo Mungu alikuwa amewaelekeza kuvifanya.
Amen.
Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana. Kama unasikia audio hii leo ikiwa ni siku yetu ya pili, tuko hapa kwa ajili ya kuangalia nini cha kufanya ili kupata watu watakao kusaidia siku zote.
Yes. Zote.
Tumesema kuna divine helpers ambao anaweza akaja mara moja kwa mwaka, akaja mara mbili kwa mwaka, lakini tunahitaji mtu ambaye atafanyeje, atakusaidia all the time, siku zote ambazo unakuwepo.
Siku zote.
Na jana tulipita kwenye wakati mzuri wa kuangalia nini cha kufanya, na nikasema pointi kubwa ya kwanza ni kumhudumia na kukaa na yule mtu ambaye anahudumia wengine.
Amen.
Wale watu wago wanakuwa na maneno yamesemwa nyuma yao, wanakuwa na vitu vimesemwa nyuma yao.
Amen.
Kwa hiyo ukiona Roho Mtakatifu anakusisitiza kukaa nao, kaa nao.
Amen. Amen.
Usiwe mjeuri, Bwana Yesu asifiwe, usiwe machno, lakini acknowledge nafasi ambayo mtu amepewa, acknowledge status ambayo mtu amepewa.
Amen. Amen.
Itakusaidia sana wewe, kwa sababu unapokaa kwenye lile eneo au unapomsaidia yule mtu, manake unakaa ndani ya wingu lake. Kwa hiyo kilikuwa ni kitu cha kwanza. Lakini leo nataka kila mtu ambaye unanisikia muda huu unisikilize kwa makini sana, kwa sababu kitu ambacho tunaenda kujifunza leo ni moja kati ya makosa mengi sana Ambayo yanazuia watu kupata divine helpers. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Yaani ni muhimu sana unisikilize.
Mm.
Hata nyinyi ambao mna type, akati unaendelea kutype lakini endelea kufanya nini? Endelea kusikiliza.
Kusikiliza. Amen.
Jana nilisema ya kwamba wasaidizi unaotaka wakae na wewe siku zote lazima ujifunze kuwahudumia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini leo kuna kitu cha msingi sana ambacho nataka kingine tukiangalie, na ukikiconnect na kitu cha jana utagundua kwamba kitakupeleka mbali zaidi.
Mm.
Leo nataka ujue kitu kimoja, ili upate wasaidizi ambao watakaa na wewe siku zote, lazima ujue umuhimu wa lango la muda kwenye kupata wasaidizi.
Mm. Mm. Mm.
Lazima ujue umuhimu wa lango la muda kwenye kupata nini?
Mm.
Wasaidizi.
Mm.
Kuna aina ya wasaidizi ili wakae na wewe siku zote, hawa wasaidizi waga wanaingia ndani ya muda maalum na wanatoka ndani ya muda maalum.
Mm. Mm.
Maana yake huyu ni mtu ambaye kwenye maisha yako kuna kipindi ataingia, na kwa sababu anakaa na wewe siku zote, siku anayotoka ni ile siku ambayo umekufa.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Lakini changamoto ya kupata wasaidizi wa staili hii ni kutokujua lango la muda ni lipi, ni kutokujua wanapita saa ngapi.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu waga anatuma shuhuda.
Mm.
Kwa mfano, kuna mwanangu mmoja alituma shuhuda, nafikiri nimeposti sijui ni lini au nimezichanganya shuhuda mbili. Anasema alikuwa na shida ya mtaji, akaondoka akasikia baada ya ibada aende nyumbani kwao Kibaha, baada ya ibada kwisha.
Mm. Mm.
Alivyofika pale akamkuta ndugu yake kaja, yule ndugu akampa $1,000 kama sijachanganya maneno.
Mm. Mm.
Manake huyu ni mtu ambaye alipokuwa anatoka ibadani asingetii kwenda Kibaha saa 1 usiku, asingepata ile pesa.
Mm. Mm. Amen.
Manake yule divine helper alikuwa amefungwa kwenye nini?
Kwenye muda.
Kwenye muda.
Amen.
Manake kama alitakiwa afike Kibaha saa 2, saa 2 ingefika hayuko Kibaha, yule mtu angefanyeje?
Mm.
Angeondoka na wangepishana njiani.
Amen.
Sasa hivi ni vitu vya msingi sana.
Mm.
Mtu yoyote ambaye unataka kumwona Mungu anakusaidia, unataka kumwona Mungu anakuletea wasaidizi watakaokaa na wewe siku zote, lazima ujifunze kujua umuhimu wa kuwapata hao watu ndani ya muda ulioamriwa.
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nitoe mfano watu watanielewa.
Amen. Mm.
Mama mjamzito anapokuwa amepata mimba, estimated time, Bwana Yesu asifiwe, inakuwaga ni miezi 9.
Mm. Mm. Amen. Amen.
Kwamba kila mtu anajua, that is known, kwamba inapofika miezi 9 mama anatakiwa azae nini?
Mm.
Mtoto.
Mtoto.
Lakini unapoenda clinic kuna kitu kinaitwa EDD, estimated delivery day.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Mm.
Hiyo EDD inatuonesha ndani ya miezi 9 ni tarehe ipi ambayo melebi utazaa mtoto. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Kwa hiyo kuna general estimated time na kuna EDD ambayo inatuambia ya kwamba okay, miezi 9 inafika mwezi huu wa 5.
Amen. Mm. Mm.
Lakini wewe tukikuangalia na ile siku ambayo uliconceive, miezi 9 inakamilika ndani ya hii wiki ya tarehe 12 mpaka tarehe 15. Kwa hiyo hapa katikati tarehe 13 hapa mtoto anaweza akafanyaje?
Mm. Mm.
Akaja.
Akaja. Amen.
Kwa hiyo mama anapokuwa anaenda clinic au ukiniona kwenye one-to-one waga anawauliza hayo maswali wa mama, na hamna ambaye ajui ambaye ni mjamzito.
Mm. Mm.
Nikimuuliza tu EDD yako ni lini, anajibu mwingine Mei, mwingine June, mwingine anasema na tarehe.
Mm.
Kwa hiyo mama zile siku zinapokaribia, imefika miezi 9 Mei mwanzoni, lakini EDD inasema kuanzia tarehe 10.
Mm. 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 Mm.
Namna unavyojiweka mwezi wa 5 mwanzoni ni tofauti na kuanzia tarehe 8.
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tarehe 8 unaanza kuwa na alert kwamba siku yoyote kati ya tarehe 8, 9 au 10 mtoto atafanya nini?
Mm. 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 Anakuja.
Anakuja. Kwa hiyo kuna vitu utafanya kwa sababu mtoto anafanya nini? Anakuja. Kuna vitu hutafanya kwa sababu mtoto anafanya nini? Anakuja.
Anakuja.
Mama ambaye hana akili ni mama ambaye EDD yake ni tarehe 10 alafu anaenda kupanda kwenye treni tarehe 9 usiku. Wewe una nia gani?
Mm. Ya kumuua mtoto.
Unaelewa?
Mm.
Au unataka kujifungulia ndani ya nini? Ya treni.
Mm.
Sasa hiyo ni same applies ninaposema lazima ujue umuhimu wa lango la muda, kwa sababu divine helpers wote ambao wanabadilisha maisha ya mtu, ambao wanakaa na mtu muda mrefu, wamefungwa kwenye time.
Mm. Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wamefungwa kwenye nini?
Kwenye muda.
Kwenye time.
Mm.
Sasa nataka tusome mstari huu wa Zaburi 65 mstari wa 8, alafu uelewe Biblia inasema muda ni nini.
Mm-hmm. Neno la Mungu linasema, kwa hiyo wakaao mbali,
Wale ambao hawajasikia, Zaburi 65 mstari wa 8.
Kwa hiyo wakaao mbali kabisa huogopa ishara zako, milango ya asubuhi na jioni waifurahisha.
Milango ya nini na nini?
Asubuhi na jioni.
Manake huu ni muda.
Mm.
Huu muda manake ni nini? Ni milango. Ndio maana anasema milango ya asubuhi na jioni waifurahisha.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo manake unaponisikiliza kuanzia leo, asubuhi ni lango, mchana ni lango, usiku ni lango.
Mm. Mm. Amen.
Kuna kipindi ambacho tulijifunza sana hili jambo, lakini leo tunaenda kwenye direction nyingine.
Mm. Mm. Amen.
Nataka unisikilize kwa makini sana.
Mm.
Nimekwambia hivi, ili upate wasaidizi wa kukaa na wewe siku zote, lazima uheshimu lango la nini? La muda.
La muda.
Kwa nini anasema milango ya asubuhi na jioni waifurahisha?
Amen. Mm.
Unaoneshwa ya kwamba muda ni mlango na watu wanaweza kupita.
Amen. Amen.
Haleluya. Kama mtoto anaambiwa ya kwamba unakuja tarehe 15, manake kwenye lango la muda mtoto ndo anafanya nini?
Amen. Mm.
Anapita pale.
Anakupita. Amen.
Manake ile tarehe ikifika kuna kitu tunategemea kinafanyaje, kinakuja. Ndio maana muda unapopitiliza tunaanza kupata mashaka.
Mm. Mm.
Walisema tarehe 15 anajifungua, mbona hii ni wiki ya 40?
Mm.
Nini kimetokea kwenye mlango?
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio mama anapelekwa hospitali kuchunguzwa.
Amen.
Sasa kuna watu ambao wasaidizi wao walitakiwa kupita kwenye lango lao la muda, na wenyewe wakajua, wakashindwa kujua nini cha kufanya.
Mm. Mm.
Kwa mfano, Mungu anaweza akawa anamuelezea mtu ya kwamba mwezi wa 8 nitakubariki.
Mm.
Manake mwezi wa 8 hilo ni lango la muda.
Mm. Amen.
Unatakiwa kufanya nini kwenye hilo lango ili mwezi wa 8 unapofika usipite?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu wengi mwezi wa 8 unapofika unafanya nini?
Amen.
Unapita. Kwa mfano, juzi tukiwa kwenye ibada ya wasichana, Roho Mtakatifu aliniambia niletee mabibi harusi wa mwezi wa 7, wa mwezi wa 8, wa mwezi wa 9.
Mm.
Watu wengi sana walipata ishara.
Mm.
Neno la Mungu linasema kwa hiyo wakao mbali kabisa huogopa ishara zako.
Mm.
Manake kama ulikuwa mbali huna taarifa, ukaipata taarifa Jumapili ya kwamba ndani ya hii miezi 4, I hope somebody is getting my point.
Mm. Mm.
Ndani ya hii miezi 4 ninaweza kuolewa. Na nikasema, Roho Mtakatifu akasema wengine hawataolewa ndani ya miezi 4, lakini watapewa ishara, kijana kwenda nyumbani, mahari kupelekwa.
Mm. Mm. Amen.
Unanielewa? Ndani ya hiyo miezi mingapi?
Amen.
4.
Minne.
People reacted under the power of God.
Mm.
Lakini lango la muda umelisekiwa kiasi gani ili huo mwezi wako ukifika upite kwenye hilo lango?
Mm. Amen. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Divine hapa pale ni malaika, lakini kwa kiasi gani unajua nini cha kufanya huo muda ukifika?
Mm. Mm.
Huu ni mwezi wa 5, ukifika mwezi wa 7 unaombaje?
Mm.
Unafanyaje? Una ishara zipi utakazoziona?
Mm.
Leo na kesho tutamalizia hichi kitu.
Mm.
Una ishara gani ambazo zitakwambia muda umefanya nini, umekaribia?
Amen. Umekaribia.
Kwa sababu mama ili azae cha kwanza chupa inapasuka.
Mm.
Unapoona chupa, Bwana Yesu asifiwe, unapata majibu kwamba muda wa mtoto kuja umefanya nini? Umefika.
Umekaribika. Amen. Amen.
Sasa mimi nimekupa taarifa, wewe ni bibi harusi wa mwezi wa 7, wa 8 na wa 9. Ndio maana mimi sipendi mtu anayedondoka kwa emotions, kwa sababu utajipa matatizo baadaye.
Mm. Mm.
Umefanya nini tangu Jumapili ibada ilipoisha?
Mm.
Umeatamia hilo neno mpaka wapi?
Amen.
Umefuatilia huo mwezi itakuwaje? Ni bora uombe Mungu anyamaze kuliko usiombe kumbe ana taarifa za kufanya nini, za kukupa.
Mm. Mm.
Maana yake ni nini? Wasaidizi wengine huwa wanapita kwenye milango, na kama wasaidizi wanapita kwenye milango, maana yake na shetani anapita kwenye mlango.
Mm. Mm. Anapita kwenye mlango. Amen.
Tena anapojua kuna tangazo limetoka ya kwamba muda fulani mwezi wa 8 mtu atafanikiwa, shetani naye ataset mtu wake mwezi wa 8.
Mm.
Ndio maana wale watu ambao nimewahi kuwapa word of knowledge huwa ninawaambia ya kwamba unaomba kazi, kuna kazi ya kwanza itakuja, sio ya Mungu.
Mm. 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 Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inapita kwenye ule muda kwa sababu imesense kwenye atmosphere.
Mm.
Achana na ile kazi ya kwanza, uichukue kazi ya ngapi? Ya pili. Kwa sababu hii ya kwanza ni ya shetani. Na mtu anakwambia mama, huwezi kuamini, nimetoka ibadani, nimerudi nyumbani, nimepata bonge ya kazi. Lakini huyo mtoto ananishangaa nimekataa.
Mm. Mm.
Kwa nini? Kwa sababu kwenye muda unapokuwa wazi, majira na nyakati vinapokuwa wazi, shetani anapita. Ukisoma kwenye Samueli wa kwanza mlango wa 17 mstari wa 16, angalia kitu ambacho kinatokea.
Mm. Mm.
Hii ni story ya Goliati na Daudi.
Neno la Mungu linasema, naye yule Mfilisti hukaribia asubuhi na jioni, akajitokeza siku 40.
Ehe. Akajitokeza siku ngapi?
40 jioni.
Asubuhi na manake huyu asubuhi kulipokuwa kukikucha anapita kwenye mlango, analeta hofu.
Mm. Mm.
Wanashinda na ile hofu siku nzima.
Mm.
Wakianza kusahau jioni anarudi tena.
Mm.
Manake huyu alikuwa ni destiny killer aliyejua masaa.
Mm.
Haumuoni anatokea anyhow. Unamuona anamka nao, unamuona analala nao.
Mm.
Sasa wewe ni nani ambaye kwanza amekuja kuua kitu chako kwa masaa? Hawa ni watu ambao wanajua nguvu ya lango la muda.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Unajua sisi, mimi niliwaambia watu, Ya kwamba sio kwamba sisi hatuwezi kufanya ibada katikati ya wiki, lakini Roho Mtakatifu alisema tusianze kufanya ibada katikati ya wiki, tufanye mara hii kwa mwezi.
Mm. Mm. Mara moja. Mm.
Sasa sisi tungekuwa tunajifanya ni wajanja zaidi, tungefanya katikati ya nini? Ya wiki.
Ya wiki. Mm.
Halafu matokeo tunayoyaona kwenye siku moja tusingeyaona.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu huwa anajua kwa nini anaamuru nini kitokee saa ngapi.
Amen. Amen.
Unamuona Goliati anakaribia asubuhi na jioni siku 40 consistently.
Mm.
Manake alijua kucheza na lango la nini? La muda.
Mm.
Sasa wewe mtu umeambiwa duka lako fungua saa 12 asubuhi. Kwa nini ufungue?
Mm. Mm. Amen. Mm.
Unajua nani anayepita hiyo saa 12 asubuhi?
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Goliati anasimama asubuhi na jioni kwa sababu alikuwa anajua hiyo milango inapitisha hofu.
Mm.
Sasa destiny helpers wakubwa, nitakupeleka kwenye neno, hawajagi nje ya muda. Haleluya. Na kesho nitakuelekeza ishara za kujua ya kwamba anayetakiwa kukusaidia siku zote yuko mlangoni.
Amen. Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ili usiseme mimi nilikuwa sijui.
Amen. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen. Amen.
Sasa kuna kitu nataka nikuoneshe ambacho kitawasaidia watu kabla tujaingia kwenye case study.
Mm. Mm. Mm.
Neno la Mungu linasema hivi kwenye Ayubu 38 mstari wa 12.
Mm. Mm.
Je, umeiamuru asubuhi tangu siku zako zilipoanza?
Amen.
Umeyajulisha mapambazuko mahali pake?
Mm.
Mungu anauliza watu, asubuhi kunapokucha huwa unafanya nini?
Mm. Mm.
Watu wana tabia, akiamka anamkia TikTok, anamkia Facebook, anamkia Instagram.
Mm. Mm. Mm.
Manake asubuhi yako umeipa taarifa ya kwamba kila nitakapoamka asubuhi, asubuhi yangu niletee matukio kwenye social media.
Mm. Mm. Mm.
Mtu anayeamkia kwenye social media anajiua yeye mwenyewe, kwa sababu chochote kinachopita kwenye lango kitakufikia haraka.
Amen.
Ndio maana mtu anasema every morning lazima mimi nipokee habari mbaya.
Mm. Mm.
Every morning lazima kitu kibaya kinikute. Kwa nini wewe unapokea habari mbaya na huna taarifa nazo?
Mm. Mm.
Ni kwa sababu hujakomandi asubuhi yako.
Mm.
Anasema hivi, umeiamuru asubuhi tangu siku zako zilipoanza. When was the last time you said it's early in the morning, I speak to my morning, ya kwamba lango linalotakiwa kupitisha vitu asubuhi lipitishe, linalotakiwa kupitisha vitu mchana lifanyie lipitishe, usiku lipitishe, asiyetakiwa kuja nisimuone, anayetakiwa aje.
Mm. Ishe. Amen.
Huu mlango unajua wenyewe uko wazi. Wewe ndio unanyunyiza damu ya Yesu kuamuru nini kinapita na nini hakipiti.
Nini ya kipiti. Amen. Amen.
Sasa watu wengi wanapata changamoto kwa sababu wao hawajui hivi vitu. Ili ni somo nililifundisha sana YouTube, lakini leo ninaongea kwenye engo nyingine na kuna kitu nataka nikuelekeze, lakini kwa introduction lazima nikupitishe hapo.
Mm.
Sasa nataka tuangalie case studies mbili, uone jinsi ambavyo divine helpers wakubwa huwa wanapita kwenye muda.
Amen. Pili. Mm. Mm. Amen.
Hawezi akaja nje ya muda. Wewe unaweza ukasema ba mdogo miaka yote alikuwa anipendi, lakini sasa hivi ameanza kunipenda.
Mm.
Ba mdogo hajaanza kukupenda kwa sababu kataka.
Mm.
Muda wake wa ba mdogo kuja umefika.
Umefika. Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Unataka kufanya mambo makubwa kwa kasi kubwa, unataka wasaidizi wa kukusaidia siku zote, lazima uheshimu malango yanayoitwa muda.
Amen. Mm. Mm. Amen. Tunamtukuza Bwana Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nataka unisomee historia ya Yesu.
Mm.
Tuanze na Yesu mwenyewe.
Mm.
Utanisomea Mathayo 2 mstari wa 3 mpaka wa 4, afu utaruka utasoma mstari wa 7.
Mm. Mm. Amen. Neno la Mungu linasema, basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi? Kisha Herode akawaita wale mamajusi faragani, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota.
Yesu alitabiriwa so many years ago kwamba kuna mfalme atafanyeje?
Yes, amen. Atazaliwa.
Atazaliwa, ufalme utakuwa begani mwake, atawakomboa watu na dhambi zao.
Mm. Amen. Amen.
Kwa hicho ni kitu kilikuwa kwenye vitabu. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Ni kama ambavyo Mungu anasema kuna siku nitamleta mtu, na huyo mtu nitakayemleta atabadilisha maisha yako, na huyo mtu nitakayemleta atasababisha dunia ijue mimi ni nani, na huyo mtu nitakayemleta atawaokoa watu kwenye matatizo, atasaidia yatima, atasaidia wajane, na kwenye hiyo cycle na wewe atakusaidia.
Amen. Mm. Amen. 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 Mm. Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu Kwambia hivyo wewe unaanza kuchuchumilia lile jambo.
Amen. Mm. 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 Mm.
Haleluya.
Amen.
Sasa hawa wanaingia kwenye tatizo moja kubwa sana, kwa sababu tangu ule unabii utokewe hawajui muda, hawajui kitu kitatokea lini.
Mm. Mm. Lini?
Kwa hiyo inawezekana kabla ya Yesu kuna watoto wengine waliozaliwa, ikasemekana wana vitu vya ajabu vinavyotokea kwa wale watoto, wakaenda kuangalia maandiko, maandiko yakawaambia muda bado, sio huyu, ni mtoto nini mwingine, subirini.
Mm. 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 Amen. Mwingine. Mm.
Sasa Herode anapewa taarifa na mamajusi. The Bible says Yesu anapozaliwa nyota inang'aa.
Mm.
Nyota inapong'aa wale wanaiona, wakiiona wanaweza kuisoma.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Nilisema nitaongea sana Jumapili habari ya hivyo vitu.
Amen. Mm.
Wakishaisoma wanajua ya kwamba kuna mfalme amefanya nini, amezaliwa.
Amezaliwa. Amen.
Neno la Mungu linasema Herode aliposikia hayo alifadhaika, kwa sababu competitor is in town.
Mm. Amen. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Mfalme mwingine ambaye ulizisoma habari zake ameingia mjini.
Amen. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Mm.
Anasema na Yerusalemu pia pamoja naye. Kwa hiyo sio tu kwamba yeye peke yake alihuzunika, na wale watu waliokuwa chini ya utawala wake walihuzunika, kwa sababu wanajua huyu mfalme tulivyomsoma hafanani na Herode, tulivyomsoma hatembei kama Herode.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kama atatutawala, nchi nzima inaingia na simanzi.
Mm.
Kwa sababu gani? Walizoea aina nyingine ya utawala. Sasa kuna utawala mpya unakuwa introduced.
Mm. Mm.
Najaribu kusema kitu gani? Anapopita divine helper mpya kuingia kwenye maisha yako, sio kila anayemuona atamfurahia, sio kila atakayesikia atafurahi.
Mm. Mm.
Ndio maana unaona Herode anatangaziwa mfalme mwingine anakuja and he's mad.
Mm.
Jerusalem wanaambiwa na wenyewe wanafanya nini? Wanachukia. Alichokifanya, akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao.
Na waandishi wa watu. Mm.
Hii nilikuelezea mwanzo wa mwezi.
Mm. Mm.
Makuhani manake walichunguza kwenye ulimwengu wa dini wa roho, waandishi manake walipita kwenye historia, neno linasemaje, historia inasemaje, na kwenye ulimwengu wa roho nini ambacho tukiona hicho tunajua ni yeye.
Mm. Mm. Linasemaje? Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
The Bible says wakitafuta kujua amezaliwa wapi.
Amen. Mm. Amen.
Huyu mtu ghafla alikuwa habadilishi nguo, kwa nini leo Amoki anavaa nguo mpya?
Mm.
Nani aliyeingia kwenye maisha ya Amoki?
Kwenye maisha yako. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Manake lazima kuna mtu amefanya nini? Ameingia.
Ameingia.
Haleluya.
Amen.
Herode ana panic kwa sababu anajua ya kwamba hichi kitu kilitabiriwa na tuliambiwa kuna muda huu ukifika hichi kitu kitafanya nini?
Mm. Mm.
Kitatokea.
Kitatokea. Mm.
Sasa kwa sababu wao hawana mlinzi kwenye lango la muda, kwa yule mtoto anapita bila wao kuwa na nini, na taarifa.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Ndio maana wanasema kuzaliwa kwa Yesu ilikuwa ni heka heka, kwa sababu shetani alikuwa anajua ya kwamba huyu atakaporuhusiwa kuingia na akakua, hichi kitu kitakuwa kibaya.
Amen. Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
To them, to other people, Jesus was just a baby.
Mm.
Lakini kwa Herode Yesu alikuwa sio mtoto, alikuwa ni mfalme. Ndio maana jichunge sana ukiona watu waliofanikiwa sana au mabosi zako au watu binafsi wanakupiga sana vita, na wewe unaona wao wako juu na wewe uko chini.
Mm. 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 Mm.
Hawa watu wanajua ya kwamba tukikuacha ukakua utawazidi, tukikuacha utakuwa threat kwenye maisha yetu, lazima tukushughulikie nini mapema.
Amen. Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa unamuona anahangaika, anasema hivi, kisha Herode akawaita wale mamajusi faragani, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota.
Amen. Mm. Mm. Mm.
Manake kwa sababu vitabu vimeandika hivi na hivi, tumebakisha ingredient saa ngapi alipita?
Mm. Moja.
Manake hiyo saa kama tutajua ni kweli, basi ni ukweli huyu aliyezaliwa ni mfalme.
Mm. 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 Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona, anasema kuna muda ambao ulisemwa mtu wa hivi atapita.
Mm.
Kuna kipindi Yesu amekwambia ya kwamba nitamleta kijana kwako, akija atakuja kama teja, lakini ukikaa naye atabadilika.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo unapoona kuna teja ameingia, unatafuta hakika ya muda ya kwamba ule muda nilioambiwa itakuwa jioni, teja alipita jioni.
Mm. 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 Mm.
Ukigundua alipita saa 10 unajua sio mwenyewe.
Sio mwenyewe.
Lakini ukisema alipita saa 12:15 tunajua ni nani, ni yeye.
Amen. Mm. Yeah. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Sasa hicho ndo kitu ambacho watu wanatakiwa kifanye nini, wakijue ya kwamba divine helpers wengine wale ambao wanakaa na wewe siku zote wamefungwa ndani ya muda, wanapita ndani ya muda.
Amen. Mm.
Sasa kesho nitakuelezea dalili zipi ukiziona ujue ya kwamba yuko mlangoni.
Mm.
Lakini leo nataka uelewe ya kwamba unataka kuona Mungu anakusaidia, heshimu muda, heshimu nyakati.
Mm. Mm. Amen. Amen.
Mtu anasema oh, mimi sikujua, ningejua ningekuwa kwa mjomba muda huu.
Mm.
Watu wote waliokuwa kwa mjomba walipewa hela. Kwa nini hukujua? Kwa sababu lango lako la muda limetekwa.
Mm.
Kwa sababu lango lako la muda halikupi taarifa. Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Kuna saa unaweza ukakaa asubuhi kakwambia yenyewe kesho amka saa 2, kwa sababu inajua saa 2 kuna jambo nataka nilipitishe.
Mm.
Saa 2 ukilala itakuwaje? How many times Melebi sisi huwa tunakuwa na safari afu ghafla hatuendi?
Mara nyingi sana.
Lango la jioni nakwambia baki, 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 baki.
Mm. Mm. Mm.
Baadaye unakuja unagundua ni mtu alikuja akakuona akasema na wewe maneno ambayo ungekuwa haupo mngepishana. Sasa unapishana kwa nini?
Mm.
Unapishana sana na divine helpers wako? Kwa sababu una changamoto kwenye lango la muda.
Mm. Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mwingine ukienda nyumbani ndio jana baba mdogo mwenye hela kaondoka.
Amen. Mm.
Ukisema basi ngoja nijitahidi niende kila siku, haji.
Mm.
Basi ngoja nivumilie, labda niseme niende, alikuja Jumapili, labda Jumapili atapumzika, Jumapili ijayo tena. Ukienda Jumapili ijayo kaja Jumamosi.
Mm.
Yaani inakuwa ni misfortune. Hicho sio kitu cha kawaida.
Mm. Amen.
Neno la Mungu linasema hatua zetu zinaongozwa na Bwana. Maanake kama hatua zinaongozwa na Bwana, zinapita kwenye lango la Bwana.
Mm.
Kwa nini wewe kila siku kwako ndo vitu viwe sio?
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ukifanikiwa kupitisha kitu kwenye lango la muda kinatuletea madhara.
Amen.
Yaani labda unafanikiwa kuuza bangi asubuhi, unafanikiwa kuuza madawa kulevya asubuhi, unafanikiwa kupigana asubuhi, na unachofanikiwa sana labda kununua miogo, kuiwahi miogo.
Mm. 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 Mm.
Yaani ukilala usiku unawaza mama nani anakaanga miogo asubuhi niamke nikale. Yaani vitu unavyoelewana navyo vinavyopita kwenye muda ni vya kijinga. Ni vitu ambavyo havina effect kwako.
Mm.
Lakini unaona Herode anafuatilia siku Yesu alipozaliwa nini kilitokea.
Mm. Mm.
Sasa nataka tuende kwenye case study nyingine, tuangalie kuzaliwa kwa Samueli.
Mm.
Samueli alikuwa ni divine helper aliyewasaidia wana wa Israel. Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Nataka tupite kwenye hiyo story alafu nikueleze jambo, uelewe umuhimu wa muda.
Amen.
Ninakueleza hili jambo kwa sababu watu wanaotakiwa kukusaidia wako kwenye mlango, lakini wewe unatakiwa unyunyize damu ya Yesu kwenye lango lako la nini?
Mm.
La muda, ili wanapopita wapite kuja kwako.
Amen. Amen.
Kisibadilishwe chochote kwenye mlango, lisibadilike neno lolote, watakapokuja usiboane nao.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka unisomee Samueli wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 7 mpaka mstari wa 9.
Amen.
Kabla ya hapo, hii story tunaijua ni ya Penina na nani?
Mm.
Na Hana.
Mm. Mhm.
Neno la Mungu linatuelezea kwamba Hana alikuwa hana mtoto.
Mm.
Penina had 10 kids.
Mm.
And the Bible says every year walikuwa wanaenda Shilo.
Mm.
Na Shilo ilikuwa ni sehemu ambapo anaenda kumfanyia Bwana ibada. Kwa hiyo kwa sababu Hana alikuwa hana mtoto, mume wake alikuwa anampa 2 times.
Mm. Mm.
Lakini hichi ni kipindi ambacho Penina alikuwa anamcheka sana.
Mm.
Penina alikuwa anamdharau sana. Kuna watu ambao Mungu amefunga kitu kwako kwanza kwa sababu anataka uje upitishe kitu kikubwa, lakini watu wanaokuzunguka wanakudharau sana.
Mm. Mm. Amen. Mm.
Lakini nini ambacho unaweza ukakikosea na hili jambo lisitokee? Ukikosea timing kwenye muda.
Amen. Amen.
Sasa nataka utusomee alafu tutaingia kwenye kuelezea.
Mm.
Brother Kashita na Manda.
Amen. Neno la Mungu linasema, tena mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka. Hapo yule mwanamke alipokuwa kwenda nyumbani kwa Bwana, ndivyo yule alivyomchokoza. Basi kwa hiyo yeye akalia asile chakula.
Kwa hiyo manake udada alikuwa anakwazika mpaka kula afanye nini?
Awezi.
Hawezi. Kila mwaka alikuwa hali chakula imewekwa nukta.
Mm. Mm.
Usisahau ninachokwambia.
Mm.
Hali chakula imewekwa nukta, hafanyi kitu kingine chochote.
Chochote. Mm-hmm.
Ehe.
Elkana mumewe akamwambia, Hana, unalia nini? Kwani huli chakula? Kwa nini moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10? Ndipo Hana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Shilo. Naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye mwinuko wa hekalu la Bwana.
Hapana, mele penye mwimo la hekalu la Bwana.
Penye mwimo wa hekalu la Bwana. Mm.
Neno la Mungu linamuelezea huyu Hana.
Mm.
Linaelezea kwamba alikuwa anamchokoza kila siku.
Mm. Mm.
Alafu analia hali chakula.
Mm.
Pamoja na kutokula chakula mtoto akuja.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pamoja na maneno yote ya Penina, mtoto akufanya nini nakuja.
Mtoto akuja. Mm.
Neno la Mungu linasema kitu cha pili.
Mm.
Elkana mumewe akamwambia, unalilia nini?
Mm.
Kwa nini huli chakula? Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Mm.
Kwa nini moyo wako una huzuni?
Mm.
Mimi sio bora kuliko watoto 10? Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Mm.
Mume wake anamtia moyo.
Mm.
Anamwambia ya kwamba fine, ni kweli anakuchokoza, lakini wewe ulipendana na mimi, tulikuja uishi na mimi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi na wale watoto waliowazaa yule dada wapi ni wa muhimu?
Mm.
Mume wake anamuonesha ya kwamba yeye ni wa muhimu kuliko mke mwingine na watoto wengine.
Mm. Na watoto wake.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Lakini baada ya hiyo story unamuona Hana anafanya kitu ambacho miaka yote alikuwa afanye.
Amen. Alikuwa afanye.
Neno la Mungu linasema hivi, ndipo Hana akainuka
Mm. Mm.
Walipokwisha kula na kunywa huko Shilo.
Na kunywa huko Shilo. Mm.
Manake kila walikuwa wakimaliza kula na kunywa wanaondoka.
Mm.
Kila mtu anisikize kwa makini sana. Kila wakimaliza kula na kunywa wanafanya nini? Wanaondoka.
Wanaondoka. Mm.
Manake anarudi akiwa vile vile na mateso, anarudi akiwa amesemwa vile vile, tena alikuwa hali this time ndo amekula.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Lakini immediately baada ya sentensi ambayo tunaambiwa ya kwamba Hana ameinuka baada ya kula na kunywa huko Shilo, neno la Mungu linatuelezea kwa habari ya kuhani anaitwa nani?
Mm. Mm. Eh.
Eli.
Eli.
Neno la Mungu linasema naye Eli kuhani alikuwa akiketi.
Mm. Mm.
Manake hii ilikuwa ni staili yake.
Tini.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
It was a daily thing.
Amen.
I want everybody to get what I'm trying to say.
Amen.
Naye Eli kuhani, Bwana Yesu asifiwe, alikuwa akiketi kitini pake penye mwimo wa hekalu la Bwana.
Mm. La Bwana.
Wewe unaweza ukafikiwa amekuandikia ili ujue alikuwa akiketi. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Neno la Mungu linasema naye Eli kuhani alikuwa akiketi. Manake huyu alikuwa sio tu kuhani, kuna mahali alikuwa anakaa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna wimbo tunaimbaga Yesu akiwa enzini mambo ni nini?
Amen. Sawa sawa.
Manake kuna namna Yesu akiketi kila kitu kinakaa nini?
Mm. Sawa.
Sawa. Kwa the Bible says Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake.
Amen. Mm.
Manake this guy alikuwa ni priest. Lakini sio tu alikuwa ni priest, alikuwa ana kawaida watu wakienda Shilo anakaa kwenye nafasi yake.
Mm. Amen.
Unaposikia mtu amekaa kwenye kiti au unapoota mtu amekaa kwenye kiti au Mungu anakwambia kaa kwenye kiti chako, manake kaa kwenye nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Alafu anasema kwenye mwimo wa hekalu la Bwana, manake kiti chake kilikuwa kwenye sehemu ambayo ni mwimo. Bwana Yesu asifiwe, kwenye hekalu la Bwana.
Amen. Mm.
Eli kuhani alikuwa ameketi.
Mm.
Eli kuhani alikuwa ameketi. Tunaambiwa huyu anaitwa Eli, lakini yeye ni nani? Ni kuhani. Kazi ya kuhani ni nini?
Mm.
Kuamuru vitu vitokee. Kazi ya kuhani ni nini?
Amen.
Kuhakikisha teso la mtu linaisha. Kazi ya kuhani ni nini?
Amen.
Kuhakikisha Mungu anaonekana katikati ya wanadamu. Kazi ya kuhani ni nini?
Amen.
Kusamehe dhambi za watu. Kwa hiyo huyu kuhani alikuwa sio kuhani aliyesimama brakataya, alikuwa ni kuhani anayejua majukumu yake, na kila ilipokuwa ikifika Shilo anakaa kwenye kiti.
Mm. Amen. Mm. Amen. Amen.
Haleluya. Kwa hiyo manake yoyote aliyekuwa anaingia akamsemesha Eli muda huu akiwa amekaa kwenye kiti, alikuwa sio Eli aliyekaa, ndio maana anaitwa Eli koma kuhani.
Amen. Mm. Mm.
Manake alipokuwa kikalia hichi kiti alikuwa akai kama Eli, alikuwa anakaa kama kuhani.
Alikuwa kama kuhani. Amen.
Tunaelezewa mpaka alikuwa anakaa kwenye mwimo wa hekalu la Bwana. Mwimo ni kama nguzo, manake kuna sehemu ambayo Shilo ikifika Eli anatakiwa akae.
Mm. Amen.
Ukimkuta amekaa pale, manake kuna maana. Huyu mtu amekaa kwenye nafasi, huyu mtu amekaa kwenye kiti, huyu mtu amekaa kwenye mamlaka.
Amen. Amen. Amen.
Sasa every year Hana anaenda na Eli amekaa.
Amen. Mm.
Hana anaenda na Eli amekaa, na Penina yupo na mume yupo. But every year Hana akishagombana na Penina akilia anaenda nyumbani, haingie hekaluni.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikakwambia hivi, Yesu alipokuja walitaka kujua hakika ya muda.
Mm.
What am I trying to tell you? Mtu yeyote ambaye ni divine helper wako, chunga sana muda gani anafanya nini, nenda pale.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Watu wengi wanasema nataka kumuona Mama Mocky ofisini.
Mm.
Kuna mimi minister nikiwa kwenye kiti na kuna mimi minister nikiwa kwenye altar.
Mm.
Ni minister wawili nini tofauti.
Mm. Tofauti. Mm.
Ninapokaa kwenye kiti kuna aina ya mafuta ninayo kwenye kiti, lakini kuna aina ya mafuta ninayo madhabahuni.
Mm. Mm.
Sasa watoto wangu wengi wanataka mafuta ya kwenye kiti, akati kinachotakiwa kuwasaidia kipo kwenye altar.
Mm. Ni madhabahu. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu mama anaenda miaka na miaka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Mungu anamsogeza kila mwaka, anakosea timing. Kila mwaka anakosea lango la muda.
Mm.
Pona yake ni kwa sababu they were going every year.
Amen.
Manake ingekuwa ni kitu cha mara hii moja, manake hili jambo lisingekaa likatokea kwenye maisha yake msichana.
Mm. Mm.
Alilia, Mungu alinyamaza. Mume wake alimbembeleza, Mungu alinyamaza.
Mm. Mm.
Nataka uendelee mbele. Anasema akaingia, alivyoingia ndani sasa nataka unisomee hiyo hiyo Samueli wa kwanza kuanzia mstari wa 11 hadi wa 19. Ngoja tufanye hivi.
Mm.
Nataka unisomee mstari wa 10. Hapa tumeishia mstari wa 9.
Mstari wa 9 ya.
Ehe, nataka ufungue unisomee mstari wake wa 10 unasemaje?
Mm.
Ehe, kwenye hiyo hiyo.
Okay.
Ehe, ni Samueli hiyo hiyo wa kwanza.
Samueli wa kwanza sura ya ngapi?
Ehe, ya kwanza.
Sura ya kwanza mstari wa 10.
Wa 10.
Neno la Mungu linasema, naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, Akamwomba Bwana akalia sana.
Manake alikuwa na huzuni.
Mm.
Maisha yangu ni magumu, nina huzuni.
Mm.
Lakini Mungu anakusogeza kwenye lango la muda.
Mm.
Sio kwamba sitaki kukusaidia Ana.
Mm.
Tatizo ni kwamba kila unapokuja Shilo hauonani na mimi, haupiti kwenye the right timing ya mtu kukusaidia.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Ehe, endelea kusoma kule kwenye Biblia yako mstari wa 10.
Amen. Mm-hmm. Mstari wa 10 anasema hivi, naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana.
Ehe. Ehe. Sasa utasoma mstari wa 11 hadi wa 19.
Okay.
Endelea, ehe.
Akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikiria kichwani mwake.
Ehe. Ehe. Mhm. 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 Siku zote alivyokuwa anaenda alikuwa anaongea nini?
Mm, mm, mm,
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu leo ndo analia na uchungu, lakini uchungu alikuwa nao mpaka alikuwa hali.
mm,
Nini kilichomtofautisha this time?
mm,
This time baada ya kula aliingia kwenye lango la muda.
mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alisema no, baada ya kula muda ni wa kwenda nyumbani, lakini leo muda wangu sio wa kwenda wapi?
Amen. Nyumbani.
Mara ngapi unaomba jambo, Roho Mtakatifu anakwambia kimbia Jumatano naenda kaombe, utaki.
Mm,
Unalia na uchungu ule ule, Mungu amenisahau. Watu walikuwa wanasema juzi wana hasira na Mungu, lakini una uhakika gani Mungu akuleta msaada?
mm, mm. Amen.
Haleluya. Ni muhimu sana ujue Mungu anapitishia kitu chake wapi.
Amen. Mm, mm,
Ndio maana anayejifungua ana hospitali anayoenda kufanya nini?
mm,
Kujifungulia. Kwa sababu lazima unapopitisha kitu kwenye lango la muda ujue kinapita wapi na saa ngapi. Bwana Yesu asifiwe.
mm. Amen.
Anasema akaweka nadhiri. Kwa nini miaka yote alikuwa aweki? Kwa sababu eneo alilokuwepo lilikuwa na tatizo.
Mm,
Kila akishakuwa na uchungu haombi. Ndio maana huyu unamsikia anasema alikuwa na uchungu rohoni akamuomba Bwana.
mm. Mwake. Mm,
This time uchungu haukuishia kwenye kutokula, aliupeleka kwa Bwana.
mm, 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 mm.
Wewe una uchungu gani? Nini ambacho hakiendi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unamwona huyu anaongeza, anaweka na nadhiri kwamba ukinisaidia kwenye hili jambo nitafanya 1 2 3 4.
Mm, mm,
Anasema akamwambia, ikiwa wewe utaliangalia teso na kunikumbuka.
mm, mm.
Manake ninaongea na watu ambao wanaona Mungu amefanya nini?
Amewasahau.
Amewasahau.
Amen.
Mimi mbona sifaniki kwenye hichi?
Amen.
Sio kweli kwamba Mungu amekusahau.
Amen.
Kuna vitu Mungu alishakuletea ukuelewa.
Mm,
Kuna watu aliwaleta ukuelewa.
mm,
Saa nyingine naweza nikasema hii ni changamoto yetu wanadamu. Tunatakaga Mungu afanye tunavyotaka sisi, lakini God has principles.
mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Anasema ikawa alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia nini?
Mm.
Kinywa chake.
Kinywa chake.
Mstari wa ngapi?
Mm.
Wa 12. Urudie tena.
Anasema ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake.
Manake siku zote alipokuwa akiomba Eli hakuwepo. Siku zote alipokuwa akiomba Mungu wa ile madhabahu hakuwepo.
Mm,
Ni alienda Shilo kimazoea kwa ajili ya mume wake amfurahie, apigane na Penina warudi wapi?
mm, mm, mm.
Nyumbani.
Nyumbani. Mm,
This time aliapa hii Shilo hii.
mm.
Nasema Shilo hii lazima nione mkono wa Bwana.
Amen. Amen.
Akatan uchungu wake kwenye prayer point. Wewe unayenisikiliza, unayemuomba Mungu divine helpers, unalalamika haikusaidii, unapiga kelele haikusaidii.
Mm. Amen.
Uchungu wako ugeuze yawe maombi yako mbele za Bwana. Na utakapogeuza uchungu wako kuwa maombi, divine helper atakuona na atakufata, kwa sababu Mungu atakuelekeza location ya kwenda.
Mm. Amen. Amen. Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Unaona, anasema ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake.
Amen.
Eli anaanza kutazama, huyu ana matatizo gani? Huyu anamuona kila mwaka, lakini siye kujua kumbe ni mlevi hivi, kumbe anaongea kwa staili.
Mm. Mm. Mm.
Lakini the Bible says mstari wa 13 anasemaje?
Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama anena, sauti yake isisikiwe.
Ehe. Ehe.
Kwa hiyo huyo Eli alimdhania kuwa amelewa.
Manake alikuwa hata hawezi kusema mdomoni.
Mm.
Lakini Eli akiwa ameketi kwenye nafasi yake kama kuhani, anamtazama huyu dada, hamuelewi.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Ngoja nikwambie kitu kuhusu divine helpers.
Mm.
Sio mara zote wataelewa wazo lako. Haleluya.
Amen.
Sio mara zote wataelewa idea ulionayo. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Unajua there are times bebe wewe unakuja unaongea na mimi, alafu mimi sio kwamba nakubaliana na hicho kitu, lakini kwa sababu Mungu ameniweka kukusogeza kwa wakati huo, I will do it.
Amen. Mm. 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 Amen.
Sio kila mtu anayetoa sadaka yake kwenye huduma anaelewaga vitu vyote ndani ya huduma, lakini anakuwa anajua kitu hichi ya kwamba ninatakiwa nifanyaje, nimsaidie.
Mm. Kimoja. Ni Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mtu mwingine akishakupa hiyo hela anakuambia hebu fanya unachotaka kufanyaje kukifanya, Mimi sitakifuatilia kwa sababu wewe ndio unakijua.
Amen. Mm. Mm.
Sasa unamuona Eli akiwa anamwangalia, alafu akiwa anamwangalia anamdhania ya kuwa amelewa.
Mm. Mm.
Kwa nini anamdhania kuwa amelewa?
Mm.
Kwa sababu Hana hajawahi kuomba mbele ya Eli.
Mm. Mm.
Angekuwa amewahi kuomba angejua hii ndio staili yake ya kufanya nini.
Ya kuomba.
Ni kama mtu ambaye hajawahi kuona walokole wanavyolia, anaweza akasema jamani, hawa watu wote wamepata msiba siku moja.
Mm. Amen.
Unanielewa? Huyu analia hii, yule analia ah, huyu mwingine Yesu nisaidie, mwingine ananena kwa lugha, anaweka mikono kichwani, lakini kumbe pale kaweka mikono kichwani anamwambia Yesu, bila wewe mimi siwezi, nakupenda mimi mwenzio.
Eh, eh. Mwingine anaweka hadi mikono kichwani. Eh, mimi sifai kabisa.
Kumbe lile ni penzi.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Sasa huyu Eli anamtazama huyu dada, haelewi staili yake.
Amen. Mm.
Hii ndio Shilo ya kwanza ambayo tunapewa evidence kwamba Hana aliomba mbele ya nani?
Mm. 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 Ya Eli.
Ya Eli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Anamwambiaje mstari wa 14?
Ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako.
Sasa unamuona ambavyo Mungu yupo na divine helpers walivyo.
Mm. Mm.
Niliwaambia wakuu na tabia za kukera.
Mm.
Rudi pitia YouTube lile somo.
Mm.
Eli kakaa kwenye kiti kama kuhani.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Amekaa kwenye nafasi ambayo hiyo nafasi anaweza kusema neno lolote na likatokea.
Mm. Mm.
Lakini sentensi ya kwanza anayoisema anakosea.
Mm.
Usimkimbie mtu Mungu aliyesema atakusaidia kwa sababu unaona anakosea vitu. No, bado yuko kwenye kiti.
Mm.
Kiti kinaweza kutoa kitu nini?
Amen.
Chochote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Anamwambia hivi, ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini?
Mm.
Achilia mbali divai yako. Wewe unaweza ukawa umerudi nyumbani, unataka baba akupe hela.
Mm.
Umechelewa saa 4, umetoka kwenye ibada. Akakwambia, unaona umalaya wako huo? Ndio mwanaume kakuachia sasa hivi.
Mm. Mm.
Ukinuna tu pale, umuoni.
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usikwazike na neno la kwanza.
Mm.
Usisahau nimekwambia a million times ya kwamba mauti huwa inaanza, alafu kibali kinafanya nini? Kinafata.
Kinafuata.
Kwa hiyo kuomba kwako kusikatishwe tamaa na event ya kwanza unayoiona inatokea baada ya maombi. Huyu dada ana uchungu, huyu dada mwanaume ndo anayempenda, mwenzie anamnyanyasa.
Amen. Mm. Mm.
Unaelewa hapo angeliaje mara pili? Yaani kwamba Mungu, mimi nimekuja kuomba, hadi mtumishi wako anasema mimi mlevi.
Anaona mimi mlevi. Kwa hiyo maana mimi nimechanganyikiwa.
Yaani mimi nimekwisha.
Mm.
Hadi Eli ananiona mimi mlevi.
Mm. Amen.
Lakini kama hujui tabia ya divine helpers wakubwa na waliosoletwa kukutoa kwenye sehemu, haina maana mara zote utakufurahia.
Mm.
Haina maana mara zote utafurahia wanachokifanya.
Amen.
Lakini stick with those people, kwa sababu wao watu ndio wamebeba destiny yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mara ngapi mimi na wewe tunatofautiana hata kwenye yale mambo tulikuwa tunawasimulia watu ya mahusiano?
Amen. Wewe tunatofautiana sisi sana tu.
Inakuwa ni taharuki. Mimi nataka kushoto, wewe unataka kulia.
Mm.
Hapo unakuwa umeshakataa, sikubali mama, nakwambia la kwangu ndio Bwana amesema.
Mm. Mm. Unakaza kunipeperushia ndege wangu.
Kila siku ndio jambo lako unalolifanya, ndio unachokijua kukifanya, unanielewa?
Huyu hafai. Mm.
Lakini mwisho wa siku tunakuja kujua, okay, hii ilianza hivi ili iishe hivi.
Hivi.
Aha, Hana anasemaje mstari wa 15?
Hana akajibu akasema, hasha bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni.
Hadi yeye mwenyewe alijua ni roho ya huzuni. Kuna watu wamefunikwa na roho ya huzuni.
Mm.
Hivi ninavyoongea, baada ya leo roho ya huzuni inakuachia.
Mm.
Hujawahi kumuona, unamuona mtu amepaka lipstick lakini kama yuko msibani, ana ukiwa, ana teso limejaa usoni.
Amen. Mm. Mm. Anateswa kwenye uso.
Ndio inaitwa roho ya nini?
Amen.
Ya huzuni.
Ya huzuni. Mm.
Yoyote ambayo imekushikilia inakuachia kuanzia sasa.
Amen.
Anasema yeye hakunywa nini?
Anasema Bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimeimimina roho yangu mbele za Bwana.
Anamuelezea kwa upole.
Mm. Mm.
Baba, mimi sijatoka kwa wanaume. Mimi nimetoka kwenye nini?
Mm.
Kwenye ibada.
Kwenye maombi. Mm.
Nimetoka kuumimina moyo wangu mbele za Bwana.
Mm.
Sasa ndio utaujua umuhimu wa karakta.
Mm.
Kwa sababu karakta mbaya ukiwa ndani ya muda una tabia ambayo hicho kitu upati.
Mm.
Kwa nini formula ni nyingi?
Mm.
Kwa sababu huyu mtu anakaa na wewe siku zote.
Zote. Amen. Amen.
Divine helper akuja na kuondoka, no complications. Mama amenipa ameenda.
Mm.
Lakini if you want this person to stay with you, if you want this person akusaidie kama Mungu anavyomuongoza, lazima uende na principles.
Mm. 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 Amen. Amen.
Lazima uende na principles.
Mm.
Unajua, jana unakumbuka usiku tulikuwa tunamsikiza Baba Mwakasege.
Mm.
Kuna pointi moja baba akasema hivi, kuna aina ya vitu watu hawatapewa hata waombeji, kwa sababu wanapewaga wanyenyekevu wa nini?
Mm. Mm.
Wa moyo.
Wa moyo. Mm.
Kiko branded ya kwamba mnyenyekevu wa moyo tu ndo anayepewa.
Mm. Tu ndo anayepewa. Mm.
Omba, toa sadaka, pekenyuka, geuka mbele na nyuma, hupewi.
Mm. Mm. Mm.
Anapewa mtu huyu mwenye nini?
Mmoja.
Unyenyekevu wa moyo.
Unyenyekevu wa moyo.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa unamuona huyu mama, linapokuja swala la divine helper wa siku zote, anayepewa wa kwanza ni mwenye karakta njema.
Amen. Mm. Mm. Amen.
Kumbuka jana nimekuambia hudumia anayekuhudumia, hiyo ni karakta nini njema.
Mm. Mm.
Leo nimekuambia heshimu lango la muda, heshimu, maanake hiyo ni karakta nini njema.
Mm. Njema. Amen.
Kwa nini watu wanakuja na wanaondoka? Kwa sababu tabia zako ni nini? Mbaya.
Mm.
Ukiwa na tabia mbaya, hawa watu watakaa na wewe periodically na utawaona wakienda.
Amen.
Na ninaposema tabia njema, uvumilivu ni karakta ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya kwamba unamtazama yule mtu haumhesabii mabaya.
Amen.
Upendo ustiri wingi wa dhambi, upendo hauhesabu nini mabaya, upendo uvumilia.
Mm. Amen. Mabaya.
Lakini upendo sio uchizi. Naomba nisieleweke vibaya.
Mm.
Mama amesema upendo ni kuvumilia. Ninaongea divine helpers.
Mm.
Siongelee janaume lako ambalo limeshindikana mpaka unaliota Mungu anakwambia uliache.
Mama naenda kumvumilia bana.
Unamvumilia nini?
Navumilia penzi.
Hiyo siongelei huko. Au unasema hitu kwa sababu ni divine helper, anauza madawa ya kulevya au anauza bangi au ana danguro, unamvumilia.
Amen. Mm. Mimi nilikuwa namvumilia mvuta shisha wangu kwamba ataacha, atakuja kwa Bwana, ataokoka kama mimi.
Aliacha. Aliacha.
Hapana mama, kuacha.
Aliacha.
Sasa si ndo nikakata uvumilivu, ilibidi niendelee kumvumilia.
Miaka 5 Mary, mpaka ulikuwa msichana una ngozi laini, mpaka sasa hivi imekuwa kama ya kenge.
Nilikuwa na kama mama, mimi nina ngozi ya kenge.
Lakini Mary, kipindi kile mnaanza mahusiano na yule kaka,
Yaani mama, inabidi kabisa nikukemee kwanza. Mimi nina ngozi ya kenge. Badilisha neno lako.
hauna ngozi ya kenge, ngozi yako laini kama sabuni ya Imperial.
Amen. Amen. Tamka tena nyingine. Amen.
Ngozi yako kama lile sabuni lako la kioo, ngozi yako ina mvuto, nyororo.
Mama sema ngozi yangu ina mvuto. Mama sema ngozi yangu ina mvuto. Nyororo unavutia.
Naona ninapoteseka huku inavutia.
Amen. Ehe. Sasa endelea kutuhamasisha.
Yaani kipindi kile yule mwanaume anakuja kwenye maisha yako Melebi, yaani ulikuwa hata hivi vichunusi vidogo vidogo hauna.
Esi nilikuwa sina chunusi, sina matatizo, sina mawaa.
Lakini stress alizokuachia mabaka mpaka tukaingia gharama.
Lakini mama, tunasemaga mapenzi sio rahisi.
Ah, mapenzi gani sio rahisi? Mapenzi ndio ya kijinga kukuachia mabaka usoni.
Sinawaza hata unioa lini.
Yaani ndio kitu kama hicho. Kwa hiyo tunapoongelea uvumilivu, naomba usichanganye madawa.
Mm. Mm.
Mama kasema tu, ninaongeleaga wakae kwenye nyumba watulie kwa kuomba rehema ni walioolewa.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Divine helper anayemuongelea hapa ni yule ambaye unajua huyu anabadilisha maisha yangu.
Amen. Amen.
Unakumbuka tuliendaga kwa mtumishi mmoja mkorofi hakuna mfano.
Mm.
Lakini siku tulioingia nilikwambiaje? Nilikwambia bebe huyu atabadilisha maisha yetu, lakini tutajuta.
Atabadilisha maisha yetu. Amen. Amen. Amen.
Unakumbuka? Na tulijuta tukujuta?
Tulijuta, tulijuta cha moto tulikiona.
Tulikiona, lakini maisha yetu yakubadilika.
Yalibadilika kabisa, ulipigwa, tulijuta.
Uchawi haukupigwa, lakini kujuta vipi? Ilikuwemo.
Yani pale kweli tulilipia gharama.
Tulilipia gharama.
Mm, mm, mm.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa usilipe gharama kwa mtu ambaye habadilishi nini maisha yako.
Maisha yako. Amen, amen.
Uwe na uhakika Mungu anakuambia tulia, heart of worship, pale unatoboa. Yaani pale unatoboa.
Mm. Unatoboa.
Sasa acha hizo kunengenue, achana nao.
Mama Mocky mwenyewe anioni.
Wakufanyeje? Mama Mocky anioni, hanipi attention, haniambii hi. Kama ulifata hi utajuta.
Mm. Mm. Amen.
Kwa sababu pia lazima ulipie nini? Gharama.
Gharama.
Ninajaribu kukuelezea.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna times Mungu atakupeleka mahali hao watu wana majibu machafu, lakini Yesu anakwambia ninaifuta aibu yako pale.
Amen. Mm.
Tulia pale pale.
Amen. Mm.
Oh, mnyanyasaji ananinyanyasa, lakini angalia, pamoja na kukunyanyasa hujanenepa.
Mm-mm. Hapa mazabe mazabe.
Lakini kimazabe mazabe, lakini ulivyokuwa kwako linenepa.
Hapana.
Hukunenepa.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ulivyokuwa pale hujapata viela.
Kama ambavyo mimi navumilia, unatusema mimi na watu wa Gongo la Mboto tunavumilia tu, unatunyanyasa.
Kwamba hivi nikianza kunyanyasa mtakaa? Tena wewe mwanangu wa Gongo la Mboto, Bwana akubariki.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona sasa anamwambia mstari wa 16, anamwambiaje?
Mm-hmm. Usimdhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa.
Unamwona anamuelezea, lakini watoto walivyoabishi sasa.
Mm. Mm.
Mimi nakuja nakuzamia, hebu umelewa. Wewe unaniona nimelewa?
Mm.
Huyu unamuona anaongea taratibu, anaongea kwa hekima.
Mm.
Sikiliza, ukiwa na shida lazima utakerwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu nilikwambia shetani ana sort nini? Analysis.
Mm.
Anaangalia threat yako saa ile ni matusi. Una matusi moyoni, anakuletea na mengine nje.
Mm.
Ili akikulabua nayo akutoe akusukume nini nje.
Mm. Nje. Amen.
Lazima uwe extremely wise.
Mm.
Ninachokuambia mimi nimekifanya, sio kwamba sijakifanya.
Mm. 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 Amen. Amen.
Kusubiri kunasumbua.
Amen.
Kusubiri kunaumiza. Na unapomwona mtu mwenye nacho, sema naye kwa lugha ya nini?
Sana.
Ya upole. Unamwona dada anasema, usimdhanie mwanamke wako, mjakazi wako ni mwanamke asiyefaa kitu. Baba, ni kweli nimechelewa kurudi.
Mm.
Ni kweli kabisa unaniona kama nimelewa. Lakini baba, mimi sijalewa. Neno la Mungu linasemaje? Jawabu la upole hutuliza nini?
Mm.
Hasira.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Eli anasema huyu mjinga kajaje na pombe humu ndani?
Mm.
Lakini Eli amekosea. Mimi sijanywa nini?
Mm.
Sijanywa pombe. Mara ngapi Melebi waga anakuambia nikikwambia kitu nimekosea usinipandishie.
Mm. Mm.
Tuongee taratibu tuelewane. Lakini unapoanza kufoka, unanifanya mimi nihisi nilichokwambia ni kweli, wewe unajificha.
Mm. Mm. Mm.
Sasa mtu ambaye ni mkubwa na ni divine helper wako, unapoanza kubishana naye, cha kwanza anacho detect huna adabu.
Mm. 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 Lakini mama mimi waga ni mnyenyekevu mno.
Wewe ni mnyenyekevu, na hata kama ukikosea, hata nikikwambia mara ya pili unabisha tena, mara tatu unabisha tena.
Mm. Kweli kukaa na divine hapa ni kazi.
Kwa hiyo ulijua niliposema mnyenyekevu nitaendelea na hilo neno? Hapana.
Mhm.
Kati ya kitu ambacho mimi Mungu amenipa zawadi ni nyinyi watoto wangu kuelewa haraka kitu cha kufanya.
Mm.
Hiyo nasema kutoka kwenye moyo wangu.
Amen. Wako. Mm.
Yaani mnaelewa. Na kwa sababu mimi sina unyanyasaji, mimi nakuchana tu kwamba hapo ulivyofanya ilikuwa sio nini?
Mm. So sawa.
Sio sawa.
Mm.
Na pia kwa sababu utakuwa na nyumba yako. Na pia niko concerned kwa sababu mimi nakumudu, mwingine hawezi kufanyaje kukumudu. Ndio maana unamuona huyu anasema, anamwambia kwamba anamwambia usimdhanie mjakazi wako ni mwanamke asiyefaa kitu.
Amen. Mm. Usimdhanie mjakazi wako.
Mimi siwezi kuwa mjinga kiasi hichi baba, nitoke saa 4 kwa wanaume siwezi.
Mm. Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Wewe unakumbuka sisi tulipokuwa tunapita kwenye zile trauma, wale watu walikuwa wanataka kututenda vibaya, tulikuwa tunamalizanaje nao? Hivi.
Vizuri sana. Mno, mno.
Yaani mtu anatumwa aje akulipue, aje akusukume nje.
Mm. Mm.
Kuna namna unamuweka kwenye character.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Mm.
Anashuka, halafu anakuelezea ubaya wote walioupanga.
Mm. Wote. Mimi sio mbaya, mimi wamenituma tu, fulani ndo asiyewataka.
Mbaya fulani, yule ndo anayesema huduma yenu ifungwe, yule ndo anayesema hichi kiwe hivi, kwa sababu ya jawabu la nini?
Mm. Mm.
La upole.
Mm.
Usipaniki.
Mm.
Unapojua Mungu amekuweka chini ya mtu ambaye ni msaada wako, usipaniki. Hata akikwambia jambo lisilopendeza, yule mtu sio adui yako, ni Mungu amemleta, sio adui yako.
Mm. Mm. Mm.
Usisahau hilo jambo. Hata kama unaona anafanya vitu ambavyo haviendani na wewe, don't panic. Kaa, jibu kwa upole, mueleweshe. Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Mm.
Ehe, akasemaje? Kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa.
Mm. Mm. Mm.
Unamuona huyu dada anajielezea, kinachonifanya uso wangu ukunjamane, kinachofanya uone midomo yangu inanena sauti sitoi, nimeugua mwenzio.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Baba, nimechelewa kurudi nyumbani kwa sababu mwenzako unajua na changamoto ya kazi.
Mm.
Unavyoniona uso wangu umekunjamana hivi, nilikuwa na sali. I can even take you there.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Naweza hata nikakwambia dada, kilichonifanya nichelewe kunyosha nguo yako, nilikuwa naoga.
Mm. Mm.
Unajua kabisa nilikuwa, lakini unapoanza nilikuwa naoga, wewe ukusikia maji, that is not my business.
Kwani shida iko wapi? Si nguo kunyoshwa au ndakunyoshea?
Fine, nanyosha. Unaelewa? Sasa pale kitu hata mtu alichokuwa anataka kukufanyia chema hafanyi.
Mm. Mm.
Naomba niseme hivi, unamuona mpaka sasa huyu dada hamwambii Eli ana shida gani?
Mm. Mm. Mm.
Anamuelezea Eli kwa sababu Eli tu alimwambia amelewa.
Mm.
Eli kakaa kwenye siti, ana nafasi ya kusema umelewa na ana nafasi ya kutamka neno jingine.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Mm.
Twende mstari wa 17.
Ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani, na Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyomwomba.
Hajui aliomba nini.
Mm.
Alichopatia ni hakika ya muda.
Mm.
Aliyamaliza kula, alikuwa anarudi nyumbani. Leo akaingia hekaluni.
Mm.
Ni sawa na watu, anapomaliza kutoka nyumbani kwake anakuja anaingia ibadani.
Mm. Mm.
Anapofika ibadani, mimi namuona anaongea kwenye simu, anagombana katikati ya ibada.
Mm.
Mimi najiuliza, hivi yule nani ambaye ana adabu katikati ya ibada anaongea na nini?
Mm. Mm.
Na simu. Lakini yule mtu amepatia muda. Amepatia muda wa kutoka nyumbani kwake, akaacha shughuli zake, akabadilisha utaratibu, akasema safari sikubali kubaki online, safari sikubali kutokwenda kwenye mkesha, safari sikubali kubakia mimi ndio wa mwisho kila siku, wenzangu wanashuhudia kila siku.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Safari hii naenda.
Amen.
Anapofika anapatia muda, kwa sababu walipomaliza kula ilikuwa inaingia jioni, malango ya asubuhi na malango ya jioni.
Mm. Na malango ya jioni. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anapoingia mule ndani kuna divine helper wake ambaye siku hiyo anamkuta amekaa kwenye kiti.
Mm.
Kwa nini siku nyingine alikuwa apate, alikuwa aingii?
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ukiacha kwamba anaingia huyu, anaposema yale maneno, Eli anaelewa, kumbe changamoto ni hii, kumbe shida ni hii, sijui dada anataka nini, sijui hili jambo limemtesa toka lini, kwa sababu angekuwa anajua angemwambia.
Mm. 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 Mm.
Watu wanataka one to one, wakifikiri kuelezea matatizo yao ndio majibu yao. No, Eli was not aware kwamba huyu mke wa Elkana every year anakuja na shida ya mtoto.
Mm.
Hakuwa anajua.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Anasimama mbele ya kuhani, amuelezi kuhani tatizo, anamjibu swali lake kuhani.
Mm.
What am I trying to tell you?
Mm.
Yesu aambiwe kwanza. Yesu ataweka maneno kwa kuhani wako. Kuhani akitamka imekuwa.
Amen. Amen. Amen.
Divine help akitamka imekuwa.
Amen.
Unamwona anasema, ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani. Cha kwanza alimuona hana nini?
Mm.
Amani.
Amani.
Kama ambavyo watu wengi hawana amani. Hana amani, hana kodi.
Mm.
Hana amani, hana kazi.
Amen.
Hana amani, hana biashara.
Amen.
Kwa cha kwanza anachotangaziwa ni amani.
Amen. Mm.
Manake amani ikiingia ndani ya moyo, shetani hawezi kupita tena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Divine helper atakapokuja kwako anaekaa na wewe siku zote.
Mm.
Cha kwanza ambacho hakitaondoka moyoni mwako, amani.
Mm. Mm. Mm.
Mnaweza mkagombana, mnaweza mkapishana maneno, lakini kuna one main ingredient inaitwa amani ya Kristo, haitaondoka.
Mm. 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 Mm.
Utasema kweli ananinyanyasa dada, kweli, lakini pale amenionea, kweli pale amenikwaza, lakini deep down in your heart you have peace.
Mm. Mm. Amen.
Kwa nini anamtangazia amani? Kwa sababu alishamuona mlevi.
Mm.
Anamwambia pamoja na kwamba nilikuona hivi, lakini sasa uwe na nini? Na amani.
Na amani.
Halafu cha pili anamwambiaje?
Enenda kwa amani na Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyomuomba.
Anatamka hayo maneno akiwa kwenye siti kwamba mimi ni mwakilishi wa Mungu wa wapi?
Mm.
Wa Israel.
Mm.
Sasa huyo Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyomuomba.
Mm.
Huyu dada aliingia hekaluni sio kuongea na Eli, lakini anamkuta Eli yuko pale. Kwa nini tunawaambia watu waandike? Waandike kwa sababu Mungu wa Israel atakujalia hayo yote uliyomuomba, ambayo hata mengine mimi siwezi kuyajua.
Amen. Mm.
Nikikaa na wewe masaa 4 utanielezea matatizo yote, lakini ukimuomba Mungu, mimi kazi yangu ni kustamp.
Mm. Amen.
Kazi yangu mimi ni kutia muhuri kama kuhani niliyekaa kwenye kiti changu, nikisema inakuwa.
Amen. Amen.
Ndio maana mtu anasema jamani, inawezekanaje vitu vyote hivyo vinatokea?
Amen. Mm.
Inawezekanaje watu wanafunguliwa vile? Kwa sababu kuna mtu aliyejua pa kwenda na kuna mtu aliyejua pa kukaa.
Mm.
Hawa watu wawili wakikutana lazima cheche zitokee.
Amen. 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 Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema na Mungu wa Israel akujalie haja yako uliyomuomba.
Mm.
Inawezekana Eli angejua Hana anatafuta mtoto asingemtajia hayo maneno. Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Mm.
Haja aliyomuomba Mungu ni ipi? Ya kwamba nipe mtoto, ukinipa mtoto nitakupa mtoto. Lakini angeweza kumwambia Mungu akupe mimba.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Na ile mimba isidumu na asizae, kwa sababu angesema kitu nusu.
Mm. Mm.
Lakini kwa sababu huyu alimwambia Mungu, Eli anaamuru kwenye kiti chake ya kwamba mimi ninakutumikia wewe Mungu wa Israel.
Mm.
Mimi umeniweka kukaa kwenye hii nafasi nyakati kama hizi, na amenikuta kwenye nafasi yangu.
Mm. Amen.
Kwa hiyo ninatamka kwenye nafasi yangu kwamba hichi na kiwe.
Amen. Amen.
Ndio maana huwa nawaambia watu, unapokuja ibadani nisikilize.
Mm.
Usifikiri mimi nasema kwa kujikinai.
Mm.
Na ninawaambia watu every single day, hata nikiwa katikati ya ibada, baada ya dakika 5 Yesu akasema funga ibada watu waondoke, nitafunga, watu watafanya nini? Kwa sababu hatufanyi kwa ajili yetu.
Wataenda. Mm.
Nisomee mstari wa 16, nini kinatokea?
Mstari wa 18.
Ni wa 18.
Mm.
Ehe, nisomee leo.
Naye akasema, mjakazi wako na aone kibali machoni pako. Basi huyo mwanamke akaenda zake, naye akala chakula, wala uso wake haukukunjamana tena.
Anasema na mjakazi wako aone kibali machoni pako. Machoni pa nani?
Mm. Paeli.
Machoni pa nani? Sio machoni pa Mungu.
Paeli. Mm.
Manake anayekaa kwenye nafasi divine helper, muda ule Mungu anakuwa ameshampa kila kitu.
Mm.
Ndio maana ni muhimu kukaa naye pia kwa hekima.
Mm.
Ni kama ambavyo na wewe chini yako watu wengine watakuja kukaa na wewe.
Mm. Mm.
Jana nimekufundisha kuhusu Abraham na Lutu.
Mm.
Manake Lutu mwishoni kwa sababu ya ujeuri hakupata kibali machoni pa Abraham.
Mm. Mm.
Aliishia wapi?
Mm. Mm.
Unajua dada, tuache kujifananisha na watu.
Mm.
Tuache kujitia tunadharau watu walioko juu yetu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nilikuwa namsikia Prophet Obetenjo.
Amen. Mm.
Tulikuwepo wote hapa.
Mm.
Prophet akawa, simkumbuki ni mtumishi gani wa Mungu ambaye ni mkubwa na ameshafariki.
Mm.
Watu wakawa wanamwambia unafanya vizuri kuliko yule.
Mm.
Akatoa tangazo.
Mm.
Jamani, sitaki mambo mnayoyafanya.
Mm. Sijitaki kabisa vita na Mungu.
Tabia ya kunifananisha na mtu ambaye mimi sijawahi kumkaribia kwenye alichokifanya sipendi.
Mm.
Yule mtu kafa Melebi.
Mm.
Huyo mtumishi hayupo.
Mm.
Lakini mpaka leo Prophet Uebert Angel anajua ya kwamba kuna mahali huyu mtu alipita, mimi sijafanya nini?
Mm. Sijapita.
Kuna vitu huyu mtu alifanya, mimi sijafanya nini? Manake nikipata kibali machoni pa yule mtu, kuna mahali natoboa.
Sijafanya. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wengi kinachotukosti kwa sababu ya dharau na mazoea na kufikiri wewe unamudu huyo mtu, haumudu mtu aliyeko juu yako.
Amen. Mm. Mm. Mm.
Haleluya. Hawa ni watu wamepita kwenye vitu ambavyo sisi hatujapita.
Amen.
Mimi sitasahau siku tumekaa tunamsikiza Baba Mwakasege.
Mm.
Baba Mwakasege akawa anasema tunamshukuru sana Mungu. Unakumbuka tulishangaa?
Mm.
Tunamshukuru sana Mungu kwa sababu sasa tunapita vijijini tunakuta umeme. Mimi sijui kama waliomba kuwe na umeme.
Mm. Mm.
Sijui kama waliomba kuwe na lami. Mimi ninachojua nikitoka zangu hapa nenda zangu Bukoba, Bukoba kuna milami kama yote.
Mm. Mm. Amen.
Unaelewa? Kuna miumeme kama, lakini wale ni watu ambao waliomba, wakasimama kinyume na mizimu, wakaiamuru ardhi, wakaisemesha serikali na serikali ikatii na kitu kikatokea.
Mm. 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 Mm.
Sasa leo hii mimi Moke nimeomba lami kutoka pale nyumbani kwangu pale hadi pale PSG.
Mm. Mm. Mm.
Unanielewa?
Mm.
Alafu nasimama naanza kukosoa kwamba wewe baba hujui, mimi najua kuliko nini wewe.
Mm. Mm. Wewe.
Mwenzako mimi niko kwenye Instagram.
Mm.
Yani ile ni kukosekana kwa adabu.
Mm.
Unapofanya kitu kama hicho, manake automatically aliye juu yako unajifungia mlango wake. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Ndio maana unamuona huyu dada baada ya kutamkiwa maneno na Divine Helper, anasema mjakazi wako na aone kibali machoni pako.
Amen.
Kwamba kwenye hicho ulichosema Mungu anipe, naomba nione kibali.
Mm. Amen.
Naomba nipate kibali. Kwa sababu gani?
Amen.
Huyu ana uwezo wa kureverse hayo maneno.
Amen. Amen. Amen.
I hope people are getting what I'm saying.
Amen.
Mtu unaletewa divine helper, kazi yako ni kuangalia mienendo yake, kusema hapana, ni malaya sana. Wewe ulifuata umalaya wake?
Ah.
Watoto wa Eli walikuwaje?
Mm. Mm.
Usa alikuwa anaacha watoto wanakula mpaka nyama zilizomo ndani, wanakunywa mpaka divai.
Mm.
Lakini si ndio huyu huyu aliyemsaidia Hana?
Mm. Amen.
Wewe unafuatilia vitu vingine vya watu vya kazi gani?
Mm. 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 Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe umeambiwa utajengewa nyumba na huyo divine helper. Kwa nini usitulie umuombee?
Mm.
Ujengewe hiyo nyumba, akusaidie kila kitu. Sijui naongea na nani? Kuna watu ambao they are holier than thou. Nani Farao na Yusufu, nani alikuwa na Mungu mkubwa?
Mm.
Nani alikuwa na Mungu mkubwa? Yusufu.
Yusufu, Yusufu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini unamwona Yusufu anaenda kwa nani? Kwa Farao. Nani aliyemraise? Farao ndo anamraise Yusufu. Sasa walokole wengi sijui tunakuwaga na shida kichwani.
Mm. Mm.
Hawezi kunisaidia, nataka bosi wangu afe. Sio maana zote mabosi tunaowaua watakufa. Saa nyingine unamuua mtu alitakiwa akubebe. Kwa sababu alikupa tusi moja, haina maana sio divine helper wako.
Amen.
Wewe unajua njia sisi tunazopita.
Amen. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Unajua kiasi gani tunavumilia maneno, kiasi gani tunakuvumilia hadi wewe muumini.
Mm. Mm.
Haleluya.
Amen.
Tunavumilia mpaka vitu ambavyo mtu mwingine akikwambia atasema hapana, funga tu hiyo huduma nenda nyumbani.
Mm. Mm. Mm.
Unajua tunavumilia mambo mangapi?
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Unaona anasema basi huyo mwanamke akaenda zake, naye akala nini?
Mm.
Wala uso wake.
Chakula au kukunjamana tena.
Twende mstari wa 19.
Wakaondoka asubuhi na mapema, wakasali mbele za Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Wakaondoka muda gani?
Asubuhi na mapema wakasali mbele za Bwana.
Alafu akafanya nini? Ehe, hiyo ilikuwa ni siku nyingine inayofuata.
Mm-hmm.
Ehe.
Kisha wakarejea na kufika nyumbani kwao huko Rama. Elkana akamjua mkewe Hana, naye Bwana akamkumbuka.
Mstari wa 20 malizia.
Ikawa wakati ulipowadia, wakati la muda.
Nini kilichowapadia? Manake lango la nini hilo jingine? Hapa kuna malango matatu.
Mm, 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 mm,
Ujue lango la kuingia ukutane na Eli. Bwana Yesu asifiwe. Anasema wakaondoka akafika nyumbani akamjua mkewe.
mm, mm,
Manake hilo lilikuwa ni lango jingine la kupitisha huyo mtoto.
mm.
Alafu anasema ikawa wakati ulipofanyaje?
Ulipowadia mimba na kumzaa mtoto mwanamume, akamwita jina lake Samueli, akisema, kwa kuwa nimemwomba kwa Bwana.
Hana akachukua nini? Ehe. Sasa naomba unisikize vizuri. Neno la Mungu linasema Elkana akamjua mkewe Hana, naye Bwana akafanya?
Mm. Akamkumbuka, akamkumbuka.
Bwana akafanya nini? Sio Bwana akampa mimba.
Mm,
Siku aliyokuwa wanafanya mapenzi, naomba nitumie hii sentence.
mm,
Mungu aliwatazama tofauti na siku za nyuma. Bwana akakumbuka kwenye chumba fulani kuna watu wanafanya tendo la ndoa, nitawakumbuka.
mm, mm, mm,
Ndio maana neno la Mungu linasema nimesikia kilio cha wana wa Israeli, nami nimelikumbuka agano langu.
mm,
Bwana Yesu asifiwe.
mm.
Kwa hiyo kuna kitu ukikiona Bwana anakukumbuka.
Amen. Anakukumbuka. Mm,
Atakupa ishara, kwa sababu hiyo siku utakapokuwa ukifanya itakuwa ni siku sawa na tofauti na siku za nini za nyuma. Siku moja nilikuwa nimealikwa sehemu kwenye ministry, na kabla ya hapo nilikuwa nimegombana na Mungu.
mm,
Kama unakumbuka, kuna vitu vilikuwa vijakani na vijakaa sawa.
mm, mm. Hamjakaa sawa.
Roho Mtakatifu akaniambia leo hii nitakuthibitishia nimekusamehe.
Mm, mm,
Kwa Kwa hiyo manake atanipa nini? Ishara.
Mm.
Sio kwamba ataanza kutembea na mimi kwenye ahadi.
Mm.
Nitakukumbuka.
Mm.
Ile siku niliposimama kuhudumu, wewe ulikuwepo.
Mm.
Kanisa zima lililala flat.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Manake hiyo siku tungeweza kusema hivi, naye Amoki akarejea akafika kwenye huduma.
Mm.
Naye Amoki akasimama mbele za watu, naye Bwana akamkumbuka.
Akamkumbuka.
Unajuaje Bwana amekukumbuka?
Mm.
Mara zote niongee na wanawake labda wanaotafuta watoto.
Mm.
Mara zote hata ulikuwa ukilala na mume wako usikii raha, ila hiyo siku unasikia raha ambayo hujawahi kusikia kabla.
Mm. Mm.
Hiyo siku mume wako anakushika ambavyo hajawahi kukushika kabla.
Mm.
Sio mimba inaingia, lakini kuna raha ambayo inakuonesha ulipotoka Shilo nilikujibu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio kitu ninachoambia watu, mtoto unapomweka wakfu, unajuaje Bwana amekukumbuka?
Amen. Mm.
Mtoto anakwambia nilikuwa naingizwa vidole. Unajuaje Bwana amekukumbuka?
Mm.
Usijeli anakwambia yeye muongo, alikuwa sio mlokole. Hiyo ni ishara ya kwanza ya kwamba Bwana amenikumbuka, Bwana amesikia kilio changu.
Mm. Mm.
Ukishajua Bwana amekukumbuka, manake unajua muujiza mkubwa uko nini karibu.
Mm. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuliomba we, tuliomba we ili tumalize jengo.
Amen. Mm. Amen.
Haleluya. Tuliomba we ili tumalize nini jengo.
Amen.
Siku ya kwanza Mungu alipotupa siku ya kwanza hela ya chuma ilikuwa haitoshi, lakini tukajua Bwana ametukumbuka.
Mm. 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 Ametukumbuka. Amen.
Sasa kwenye hizi siku tatu utajua Bwana amefanya nini, amekukumbuka.
Ramashataya. Mm. Amen. Amen.
Umetafuta mwanaume we, wanakuja washenzi washenzi, wanakuja waongo waongo.
Mm. Mm.
Siku anapokuja yule kijana, hata kama hafanani na vitu vyote, lakini kuna kitu kijana anafanya.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
No offense, but this guy is doing things ambavyo wanaume wengine walikuwa wafanyi nini, hawafanyi.
Mm. Mm. Hawafanyi. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna maneno anayasema, unasema kweli Bwana amenikumbuka.
Amen. Mm. Amenikumbuka. Amen.
Yaani huyu msichana alilia, akamwambia Mungu nioneshe hujanisahau, sio tu unipe mimba, nioneshe hujafanya nini, hujanisahau.
Amen. Mm. Hujanisahau.
Anamtia moyo, anamwambia niko pamoja na nani?
Mm.
Na wewe.
Na wewe.
Kuna siku moja mimi nilikuwa nalia, unakumbuka?
Mm.
Nikasema mimi sielewi huduma itaendaje, naona mambo yameniwia mengi.
Mm.
Unakumbuka nikakwambia usiku nikamuona mtu amekuja amekaa nyuma yangu, nikasikia upendo ambao sijawahi kufanyaje kusikia.
Mm. Kuhusikia.
Sio kwamba ugumu uliondoka, Bwana alinikumbuka.
Amenikumbuka. Amen. Amen.
Sasa kwenye hizi siku tatu kuna watu ambao watakumbukwa na nani? Na Bwana. Kuna watu ambao Mungu atakwambia usikate tamaa, huyo divine helper yuko nini njiani.
Amen. Amen.
Kesho asubuhi utashangaa nyanya zimekuja, utashangaa ada imekuja nusu, utashangaa muujiza wako umekuja, utashangaa magonjwa yameondoka, utashangaa ulikuwa unalia haulii tena, utashangaa ulikuwa unaumwa hauumwi tena.
Amen. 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 Amen.
Nini Mungu anachokuonesha kwenye hichi kitu?
Amen. Mm.
Mwanangu, usifikiri niko mbali na wewe.
Mm.
Rabrohanda kataya riako shitamanda, niko hapo na nitakupa ishara ya kwamba nimekukumbuka.
Karamashataya. Rabababababashakataya. Amen. Amen.
Nitakuthibitishia ya kwamba mlango wa nyumba yako alikukataa, lakini mimi nimekukumbuka.
Mm.
Wanadamu walimsahau Yusufu, lakini Mungu alitengeneza jambo.
Amen. Mm.
Ile siku anayotoka jela alikuwa haendi kuwa waziri mkuu, lakini Bwana alimuonesha katikati ya jela, katikati ya mateso, katikati ya vurugu zote, nimefanya nini?
Mm. Mm. Amen. Mm. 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 Nimekukumbuka.
Nimekukumbuka.
Amen. Amen. Amen.
Rako shitamanda.
Rabababa shataya.
Kabla wakati wako haujawadia, lazima Mungu akukumbuke kwanza.
Mm. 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 Amen. Amen.
Utaletewa divine helpers ambao watakuonesha mbingu zimekukumbuka.
Mm.
Watu wanaokuja kwenye ibada, dada, mara ya kwanza mtu anasema I never knew God can be this sweet.
Amen. Mm.
Nini Mungu anawaonesha ya kwamba nimewakumbuka.
Amen. Mm.
Usifikiri sikuwepo, nilitazama.
Amen.
Anasema nikatazama chini, nikakiona kilio cha wana wa Israel, nikakiona kilio cha watoto wa Heart of Worship, nikakiona kilio cha Moki, nikakiona kilio cha Melebi, nikakiona kilio cha Maria, nikakiona kilio cha Esther.
Mm. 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 Amen. Rapataya.
Halafu anasema nikakumbuka agano langu.
Zabrahadi Zokoromanda Yakataya.
Kuna namna Mungu akikutazama unavyolia, kuna jambo anakumbuka.
Amen. Amen. Amen.
Huyu Mungu anamkumbuka anapokutana na mkewe. Kwa nini alimkumbukia pale?
Mm.
Kwa sababu teso lilianzia pale.
Amen.
Elkana akilala na Penina anapata mimba.
Mm.
Mimi nikilala na mume wangu sipati mimba.
Mm.
Mungu atakukumbukia pale watu walipofikiri utamalizika.
Amen. Amen. Amen.
Walipodhani utakufa ukiwa umepanga, atakukumbukia pale kwa kukupa kiwanja.
Mm. Amen.
Walipodhani utaendelea kuja kanisani bila usafiri, atakukumbukia pale, atakupa kwanza bodaboda.
Mm. Amen. Amen.
Mako shita manda rionta ramande.
Rabababa shataya.
Wanapodhania utaishia njiani, atakukumbukia pale.
Zabrakataya. Mm.
Nini unachotakiwa kukifanya?
Mm.
Lango la muda.
Amen. Amen.
Anapokuambia njoo ibadani, usichelewe, kwa sababu ndani ya ibada kuna Eli.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Alafu anasema baada ya pale mstari wa 20, anasema ikawa wakati Wadia.
Mm.
Kwa Mungu anapokukumbuka ujue wakati wako unakaribia, na ukiwadia hamna kitakachozuia.
Mm. Amen.
Anasema wakati ulipowadia, Hana akachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, akamwita jina lake Samueli, akisema kwa kuwa nimemuomba kwa nani?
Amen. Mm. Mm.
Kwa Bwana.
Kwa Bwana. Mm. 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 Amen. Amen.
Akishakukumbuka, Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Mm.
Muda ukifika, lango letu tumelifunika kwa damu ya Yesu.
Mm.
Lango letu liko tayari kupitisha huyo mtoto, huyo divine helper, hiyo ada, huyo mtu ambaye anatakiwa asimame na wewe, haliwezi kutema.
Mm. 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 Mm.
Na anasema sio tu akachukua mimba akazaa na mtoto, manake chochote utakachokibeba utakiona.
Mm. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Mahusiano utakayoanza yataingia hadi kwenye ndoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Mm.
Ugonjwa ulioisha kidogo kwa kukumbuka utamalizika wote.
Mm.
Kwa nini? Mungu anapokukumbuka manake anatengeneza agano lake.
Mm.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Ni nini ambacho kinakusumbua wewe leo hii?
Amen. Mm.
Mungu atakukumbuka na wakati wake umeshawadia.
Amen.
Kwa sababu gani?
Mm.
The Bible says saa ya wokovu ni sasa.
Amen.
Manake chochote unachotamani kukiona Mungu anakifanya kiwe halisi, kitakuwa halisi.
Mm. Mm. Amen.
Rikomanda brade yakona mashita bradaya riando bradikataya.
Rabashataya. Karababa mama shakataya.
Kama ulimsemesha divine helper lugha mbaya, ninatamka Mungu amekusamehe.
Rabababa shakataya. Mm. Amen.
Nikiwa kwenye kiti changu Mungu amekusamehe. Nikiwa kwenye nafasi Mungu amekusamehe.
Amen. Amen.
Usiku wa leo hautakosea timing.
Amen.
Nasema hautakosea timing.
Amen.
Rikona mashitanda badekete riando badakatahaya.
Rapataya banda. Mm.
Ninaona watu kwenye kabila ambao wana tabia ya kukosea timing.
Mm. Mm.
Ninakutoa kwenye wale wenye kabila, ninakuweka uwe a single person.
Amen. Amen.
Nikashino mande. Ninaona mtu akiwa ananyofolewa katikati ya familia yake.
Rapashakataya. Dobradizo.
Riakada badedeboska dabatahaya.
Rapataya banda yakataya.
Wamezoea kukosea, lakini ninatangaza wewe hautakosea.
Rapataya banda.
Ninatangaza wewe hautokosea.
Rabasakataya.
Ninatangaza wewe hautokosea.
Amen.
Nimezuka na mashina mande.
Amen.
Ninaona watu wakiwa nakufa na magonjwa ya familia.
Mm.
Ninakutoa kwenye lango lao la muda linaloitwa umri.
Mm.
Ninatamka huo umri, wewe hautakufa na kansa.
Mm. Amen. Amen.
My God, hautakufa na diabetes.
Rataya. Zabadaya.
Rio na madaba iande kebadehe.
Zobrakataya.
Hilo lango la muda linalokubetray, ninalinyunyizia damu ya Yesu.
Rapataya. Amen. Amen. Amen.
Asubuhi yako imefunikwa na damu, mchana wako umefunikwa na damu, usiku wako umefunikwa na damu.
Jakataya bande. Zobrakapataya. Rapashakataya.
Hakariande brade, hautafeli tena mwanangu, hautashindwa tena mwanangu.
Zakaramasakataya. Rapashakataya.
Riko na mande kebradi, riko na mara mande ke rianta ramanda riko kamande redobo shikataya riakona mandikataya.
Rabababababakaya. Rabababababa. Rabababa. Rababababa. Rabababa. Rabababa.
Wachawi waliopita kwenye lango lako la muda ninawatoa sasa.
Rapataya mama zakataya. Amen. Amen.
Mashauri ya siri ninayatoa sasa.
Mm.
Mauti ya siri ninaitoa sasa.
Amen. Amen.
Karakta mbaya ninaziua sasa.
Mm. Mm.
Hautakuwa mjeuri mwanangu, hautashindwa kutii mwanangu, hautakosa adabu mwanangu, hautalalamika mwanangu.
Jedobaya. Jedobodaya. Kamandaya. Amen. Amen.
Unaposimama mbele ya divine helper wako, hata kuona we ni mwanamke usiye na adabu, hata kuona we ni kijana usiye na adabu.
Amen. Amen. Shakapataya.
Rio daba yako na mande yantora mandikataya rio dababababe rikashandaramanda.
Rababababababa. Rabababababa yakataya. Labasoko brakataya. Lababababababa.
Ninatamka maneno yote ya kinabii yaliyofungwa ndani ya muda, ninanyunyiza damu ya Yesu ya kwamba muda ukifika, wakati ukiwadia, utazaa hilo neno, utalizaa.
Rabababababa. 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 Kataya mande. Zobrakataya. Zokopataya. Rapashakataya.
Utalizaa rikona manda, utalizaa riakotaramanda kama Hana alivyozaa, utalizaa riko shitamanda.
Rabababa. Rababababa. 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 Rabababababababa.
Mungu akujalie uliomuomba, akujalie maombi yako sita, akujalie maombi yako ya mwezi huu, akujalie wasaidizi wako era riande era rikoka era rionta era riakonda era rikataya.
Lobo sakataya. Karabataya. Karabababa. Rabababa. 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 Rabababababababa. Lakaba shakataya. Rabasoko brakataya. Rababa shakataya.
Ninaona kuta zikipasuliwa na watu wakionwa na watu wakuu.
Amen.
Rio ndabade, kuna mtu celebrity anatakiwa akusaidie.
Amen. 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 Amen.
Ninakusogeza mbele yake na kuingiza ndani ya jengo la Shilo.
Amen.
Riko kamanda, ninakupa ustahimilivu, ninakupa uvumilivu.
Amen. Rokotaya. Oro masataya. Robo shakataya.
Hata akiongea na we vibaya, hauta react vibaya, hautarudi nyuma.
Robotaya mande. Karapataya bataya.
Riakataya, nyota yako haitazima, nyota yako itang'aa.
Rababababa. Rababababa. Rabababababa.
Oriraramande riko komanda rita matiko riandorobos kadabahaya.
Lamazoko parakataya. Goro masakataya. Basakataya mande.
In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Bwana, asante kwa ajili ya uwepo wako.
Roko shakataya.
Ambao umetufunika nao.
Karabasakataya, Karabasakataya, Rapataya, Rapataya, Rabasakataya, Rabashakataya, Rababababa, Rabababababa, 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 Babababababa, Rabababababa, Rababababa, Rabababa Sataya, Rabashakataya, Zokoblakataya, Rabababababa, Oh, Rabasakatalamande, Yekobra Shakataya, Zakataya, Rakataya, Zobabababababaya, Rapataya, Yekoyamande, Rapasakataya, Rabababababataya, Zokolomande, katika jina la Yesu.
Asante e Bwana kwa ajili ya lango la muda. Riko na mande inaramasikataya. Wherever you are, pray, pray, pray. Ninaona malaika wakitanda kwenye nyumba za watu. Ninaona saa zikiwa zinavunjwa ndani ya hizo nyumba, na anasema walikosea majira. My God, nasikia urejesho. Kuna watu ambao mlishapishana na divine helpers wako, nasikia urejesho. Riko na manda. Asante kwa kuturehemu Bwana, asante kwa kuwarudisha Bwana. Yakoko mande riakakamande ritotomasidiboya riande rebosikataya. Urejesho, urejesho. Kama kuna mtu alikuja na ukafanya vibaya akaondoka, speak restoration. We speak restoration. We speak restoration in the mighty name of Jesus. Madilibos kadabahaya renda badiko tayamanta rikatayamande.
Katika jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu.
Wewe unayenisikiliza muda huu, mwambie Yesu asante, maana lango lako la muda limenyunyizwa damu.
Zokobalamande. Yekolomande. Baba, asante kwa ajili ya lango letu la muda.
Baba, tunatamka asubuhi zetu. Baba, tunatamkia mchana wetu.
Asante kwa ajili ya lango la asubuhi. Asante kwa ajili ya lango la mchana.
Baba, asante kwa jioni zetu.
Asante kwa ajili ya lango la jioni.
Asante kwa ajili ya usiku wa manane.
Asante kwa ajili ya lango la usiku wa manane.
Ori Roma sinda kabade rikoko satamande yekoko sitirimosa.
Rababababatayamande. Tunanyunyiza damu ya Yesu kwenye hayo malango.
Yes, mandikotaya yeto mandaya.
Hatutakosea muda, hatutakosea nafasi, hatutakosea muda, hatutakosea nafasi.
Yes, anamashika rikokotaya. Roho Mtakatifu ananiambia nifute hakika ya muda ya watu kufa na kuingizwa kaburini.
Yekolomande.
Ninafunga mlango wa mauti.
Amen.
Unaokula vitu vyako ninaufunga.
Amen. Amen.
Unaotafuna divine helpers wako naufunga.
Amen.
Mdomo wako ambao ni kaburi lako ninaufunga. Wale ambao midomo yao inawaponza, attitude za kwenye macho zinawaponza, uongo unawaponza, ninaufuta kuanzia sasa.
Amen. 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 Kwa damu ya Yesu.
Wengine wameshaumwa, wamekuwa waongo kwa sababu ya magonjwa, ninayafuta kuanzia sasa.
Amen. Amen.
Ninatangaza mwanzo mpya kwako.
Amen.
Ninatangaza utapita kwenye lango la muda.
Amen.
Ninatangaza watatafuta na wataona akiwa ameshapita.
Amen.
In Jesus' mighty name we pray.
Amen.
Hora baba shitakaya.
Shakataya.
We bless your holy name, Lord. Basi kama upo katikati yetu na haujaokoka na unataka kumpa Kristo maisha yako, nataka saa hii, watu wengine najua mnaendelea kuomba kwa sababu uwepo wa Mungu ni mkubwa sana. Nataka useme na mimi haya maneno, alafu utatutumia ujumbe au utaandika hapo kwenye comment section ya kwamba umempa Kristo maisha yako. Nataka useme na mimi: Bwana Yesu, asante kwa kunipenda.
Bwana Yesu, asante kwa kunipenda.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Kuanzia sasa mimi ni wako.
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 Na shetani hatanishinda.
Na shetani hatanishinda.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Ngoja nikutamkie maneno. Ninatamka kuanzia sasa hautarudi nyuma tena.
Amen.
Ninatamka kuanzia sasa hautaishia njiani tena.
Amen.
Ninatamka kuanzia sasa utaendelea kuukulia wokovu na wewe utakuwa ni sababu ya wengine kufanikiwa.
Amen.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Mama, asante, nashukuru. Naomba uchukue nafasi kutuombea sadaka kabisa.
Amen. Hawa watu wakati wanakutana na hili jambo la muda, walikuwa wako wapi?
Shilo.
Wako Shilo. Wale mamajusi walielekea kwa Yesu akatoa sadaka pale. Leo hii nataka tunapotoa hii sadaka, useme ninaitoa sadaka hii juu ya madhabahu ya Heart of Worship. Watu wengi wanaotusikiliza, watu wengi ambao tumepata kibali mioyoni mwao ni kwa sababu tunafanya ibada hapa.
Amen.
Sadaka yako ya leo uiweke juu ya madhabahu.
Amen.
Useme, sio kwamba huwa haiendi. Nataka ufanye nini? Useme.
Useme.
Hana alisema ya kwamba nimepata kibali kwenye nini?
Amen.
Kwenye moyo wako na machoni pako.
Amen.
Umwambie Mungu, ninaomba unipe kibali juu ya hii madhabahu iliyonitamkia haya maneno. Unaposema upewe kibali, manake una seal lile jambo ambalo unatakiwa litokee.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya watoto wako Mungu ambao wanaachilia sadaka zao usiku wa leo. Eli alipotamka maneno kwa Hana, Hana alisema na tupate kibali machoni pako.
Amen.
Nami Mungu ninatamka usiku huu wa leo ya kwamba yeyote anayeomba kibali, e Bwana, ukampe kibali juu ya madhabahu yako iliyo hai na sadaka yake ikakae juu ya madhabahu yako.
Amen. Amen.
Asante kwa sababu tunajua wewe utafanya. In Jesus mighty name we pray. Amen.
Amen, amen. Asante. Basi utatuma sadaka yako kwenye namba 0717 047 067. Narudia tena 0717 047 067. Na pia kabla hatujaondoka mahali hapa, natamani mama useme kwa habari ya ibada zetu ya Jumapili na kwa habari ya ibada ya mkesha mwezi wa 6.
Amen. Amen. Tumeongea sana kuhusiana na ibada ya Jumapili na ninamshukuru Mungu kwa sababu My kids are growing in God's word.
Amen. Mm. Mm. Amen.
Jana wakati ninaongea nimekutana na message nyingi sana kama 4-5 ambayo mtu alikuwa anasema mimi Roho Mtakatifu aliniambia Jumapili nipeleke vitu kwa wahitaji.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo immediately baada ya lile somo la jana amenyanyuka leo amepeleka vitu.
Mm. Mm. Amen.
Sasa kuna wengine ambao Roho Mtakatifu ataendelea kuwaelekeza nini cha kufanya.
Mm.
Nikasema kwenye session ya kwanza tutakuwa na session ya one to one. Na nimekuelezea mfano mzuri wa one to one ambayo iko biblical.
Mm.
Sisemi kuongea na mtu one on one ni kitu kibaya, hata mimi huwa nafanya.
Mm.
Lakini nimekuelezea ile ambayo ni ya mass. Kwa hiyo utakapokuja tutadili na mambo ya addiction, tutadili na mambo ya kutokuwa na watoto, tutadili na vitu vingine vingi.
Mm. Mm. Mm.
Sasa umeelewa kwa nini kwetu watu wanapata sana watoto?
Mm.
Kwa sababu tunapoomba Bwana anawakumbuka.
Amen.
Alafu wakati unapowadia Bwana anawapa nini?
Watoto.
Watoto. Ndio maana tunasema session ya kwanza kwenye one to one tunawaombea watu.
Mm. Mm.
Tukishawaombea tunajua Mungu amewajibu. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu Bwana amewaridhia.
Mm. Amen. Mm.
Haleluya.
Amen.
Halafu mchana ndio tunawaweka nini? Wakfu.
Amen.
Kwa hiyo kwenye session ya kwanza tutakuwa na one to one hizo, utaandika changamoto ulionayo, unaotaka Mungu akusaidie, lakini pia tutakuwa na maombi mengine kinyume na addiction, pombe, sigara, homosexuality.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo ndo siku ya kudili nayo.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Lakini pia tutakuwa tuna issue zingine mbalimbali. Kitu gani unataka kumuona Mungu anakusaidia kukifanya?
Mm.
Basi umuombe Mungu akusaidie kukifanya.
Amen.
Hiyo ni saa 3 mpaka saa 5.
Mm.
Lakini inapofika saa 5, ibada hii ya wanawake tunadili na neno ambalo tulipewa na Mungu tulipoanza mwaka kwa habari ya maombi 6.
Mm.
Na title anasema Bwana unijibu maombi yangu 6.
Mm. Mm.
Last time tulijifunza mystery nyingi sana. Na leo na Jumapili ijayo, sio leo, Jumapili nataka tujifunze tena habari ya maombi 6 kwenye eneo la utoaji.
Mm. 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 Amen.
Especially kuwapa nini wahitaji.
Amen.
Kwetu kila siku ni charity. Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Mm.
Sisi hatutoi kwa sababu tunataka kutoa pa event.
Mm.
Kutoa ni maisha ya kila siku.
Amen.
Kujidhabihu ni maisha ya nini? Ya kila siku.
Ya kila siku.
Mungu atakapokuambia kwamba nataka unitolee, usimwambie muda wangu wa kutoa hamna.
Mm.
Kumbuka mtini unatakiwa utoe matunda every day.
Mm. Mm.
Tumejifunza jana Makido alipeleka chakula kila mwezi mwaka mzima.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Kwenye hii mystery nitawaelezea watu kwa nini utoaji wako ni sababu ya wewe kujibiwa na Mungu haraka.
Mm. Amen. Amen.
Mungu akijua wewe ni mfereji, utaloana wewe zaidi.
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikatoa tangazo mapema, andaa vitu vyako utakavyowapelekea nini wahitaji.
Amen. Mm.
Haleluya.
Mm.
Sasa kuna watu aina mbili watakaokuwepo ibadani.
Mm.
Kuna wale ambao watakuja wakaacha vitu hapa, sisi tuwapelekee wenyewe, na kuna wale ambao wataleta vitu Mungu awaone ya kwamba walisikia neno wakalitii.
Mm.
Alafu baada ya pale Roho Mtakatifu amekuongoza, beba sukari yako ipeleke Kongowe.
Mm.
Beba sukari yako ipeleke Bunju. Tukimaliza maombi, nyanyua sukari yako ipeleke wapi? Bunju. Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Tunafanya vitu kwa moyo wa kupenda.
Mm.
Tunafanya vitu sawa na maelekezo. Kwa hiyo kwa nini ninasisitiza hivyo?
Mm.
Ili nikupe nafasi ya kujiandaa, ili nikupe nafasi ya kumruhusu Roho Mtakatifu aseme na wewe.
Mm. Mm.
Una nguo usizovaa, amna asiye na kitu cha kutoa.
Amen.
Unajua baby, watu wengine wanaweza wakafikiri kila mtu anaweza kula pipi.
Mm. Mm.
Usishangae ukaambiwa nunua pakti la pipi.
Mm.
Kuna watoto mtaani hawali kitu.
Mm.
Haelewi pipi ni tamu kiasi gani.
Mm.
Unachukua pipi moja unampa, anaona umemfanyia jambo kubwa sana. Wale watu wana tabia ya kurudi mbele za Mungu.
Mm. Mm.
Zamani sana mtumishi mmoja wa Mungu alisema kinachofanya watu upako wao uongezeke na kupungua, ripoti inayoenda baada ya ibada.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Watu wanasema nini baada ya ibada?
Amen.
Upako wako umewapa nini baada ya ibada? Au umewanyanyasaje baada ya ibada?
Amen.
Sasa mimi nilisema humu ndani, I'm not raising normal people.
Mm. Mm.
I'm raising giants.
Mm.
Nina raise watu ambao tunahubiri nao. Mimi sihubiri peke yangu.
Mm.
Ndio maana tukaanza kwenye eneo la ushuhuda.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Tukaja kwenye eneo la kujua mysteries. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Sasa Jumapili hii tunatakiwa tukahubiri kwenye dini iliyo safi, inaitwa kuwasaidia yatima na nini na wajane.
Wajane.
Vile vitu vyote vya Ebeneza vinaendaga kwao. In fact na leo tumepeleka vitu vingine mchana kwa mtendaji pale, ambavyo nafikiri wengine walileta jana kwenye Jumatano kwenye maombi wanayofanya, mtu akaweka sadaka zake pale, tukazibeba leo asubuhi, Kristo akafanyaje?
Mm. Amen. Amen. Mm. Watu walileta jana kwenye Jumatano kwenye maombi wanayofanya wenyewe, walikuwa wameviweka pale. Mm. Amezipeleka.
Akazipeleka.
Mm.
Sasa kitu gani ambacho najaribu kukwambia? Wengine nilisema wataambiwa wanunue vitu, nunua.
Mm. Mm.
Haleluya.
Amen.
Mwingine utaambiwa utoe sadaka ya kawaida, utasema kwamba mimi mwenzenu nimeelekezwa nilete 1000.
Mm. Mm.
Tutakuwekea chombo pale pembeni, utaweka hiyo nini 1000 yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo nataka watu waje wakijua hicho.
Mm.
Usidharau neno linalotoka kwenye mtu aliyekaa kwenye kiti, kwa sababu kuna kitu anajua kufanya.
Mm. Mm.
Kipindi kile corona inakaribia kuja, Baba Mwakasege alituonya akasema tuweke nini? Akiba.
Akiba.
Mama, watu tuko tunakula kama tumepigana.
Mm.
Corona ilipokuja baba alitupa mshushu wa kutupa.
Niliwaambia.
Sikuambia nyinyi.
Mm.
Watu wanaweweseka, sina hela ya kununua vyakula vya jumla. Lakini sisi wengine Mungu alitusaidia tukaweka akiba nini kidogo.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Sasa neno linapotoka usipitwe na lile neno. Na ninajua hautapitwa kwa sababu tumeweka damu ya Yesu kwenye lango la nini? La muda.
Amen.
Wewe kila siku unalalamika hela ya kawaida una. Nani ajuae Mungu amekufungulia wewe huu mlango?
Amen. Amen. Amen.
Mimi sina kitu cha kutoa. Unaunga kilo 6.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Beba unga nusu, mpelekee mtoto mdogo akale, akorogewe uji.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Au wewe mwenyewe unamjua jirani yako kwamba hana unga, njoo na unga wako, mwambie Mungu, nimesikia neno lako, unga wangu huu hapa, ninapoubeba kuupeleka usisahau sadaka yangu ukanikumbuke.
Amen. Mm. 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 Mm.
Nataka tutajifunza in details, tutajifunza, na nimesema kabisa mapema tutamwongelea Dorcas.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kama unataka kufanya homework yako, pita kwenye Biblia, msome nani?
Mm.
Dorcas, umwangalie alichokifanya, nini kilimkuta.
Dorcas. Mm.
Tunapoonana ibadani, na wewe una nondo na mimi nina nondo, basi tukiwasha moto pale cheche lazima zitokee.
Amen.
Tukitoka hapo tutaingia kwenye ibada ya wanawake.
Mm.
My favorite seminar, my favorite day.
Mm. Amen.
Ibada ya wanawake tunaweka wakfu wajawazito.
Mm.
Shetani hata kula nje ya mtoto akiwa hajatoka bado.
Amen.
Tukitoka pale tunaweka wakfu wanafunzi wa chuo kikuu. Kwa hiyo mwanafunzi wa chuo unayenisikia, hakikisha unamwambia na mwenzio.
Amen. Mm. Amen.
Shetani amekuwa na tabia, akikukosa primary, akikukosa sekondari, anakupata wapi? Kule ndo kuna homosexuality, kule ndo mnafundishana kudanga, kule ndo mnadanganyana ukifanya hivi inakuwa hivi, kule ndo unajidanganya nikimaliza chuo ndani ya miezi 6.
Mm. Mm. Mm.
Wewe unajua shetani anakusubiri getini. Ule ni mlango wa muda.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nataka wanafunzi wote wawepo. Na hii ibada mambo yanakuwa nini mengi.
Mm.
Kwa hiyo fika kwa wakati.
Amen.
Lakini hii ni siku tunaweka wakfu watoto.
Amen. Mm.
Nimesema mama, acha kumwacha mtoto wako nyumbani.
Mm.
Hapa ninaongea na mtoto yoyote. Kama unaweza kukodi kibasi ukapakia watoto kwenye vituo vya hawa watoto yatima, beba njoo nao. Baada ya pale utawarudisha kituoni kwao. Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Kama unaweza kubeba watoto wa majirani zako. Kuna yule mama unakumbuka last time alibeba vitoto si 10.
Mm. Mm.
Vinamsumbua, akasema mama jamani, mwambieni mama apande haraka. Hivi vitoto nimeweza nivipeleke wapi?
Mm.
Nyumbani.
Bye. Mm.
Watoto wetu wasimamiwe na Bwana.
Amen.
Watoto wetu wafundishwe na Bwana. Nakwambia utaona mambo ambayo hujawahi kuona.
Amen.
Vitoto vilikuwa vinasumbua kula vinakula, vingine vilikuwa vina shida imeisha, wengine walikuwa na mapepo yametoka, vitu vingine ni vya aibu hata kuposta tufanye nini hatuwezi.
Mm. Mm. Mm.
Lakini leta mtoto tumweke wakfu. Na ninarudia tena, Jumapili hii natakiwa kuwaombea watoto wote ujazo wa Roho Mtakatifu.
Mm. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na nikasema pia nitaombea nini watu wazima.
Amen. Mm.
Roho Mtakatifu anapoingia ndani ya mtoto anaweza kumruhusu anene kwa lugha muda ule, au mtoto utaanza kuona na behave tofauti.
Mm.
Mtoto anaweza kasema shetani yule, shetani pale. Wewe unakumbuka yule mtoto wetu ambaye tuko naye anaitwa Pi?
Mm. Mm.
Ambapo alikuja akatuambia yule nani?
Mm. Yule pale.
Si yule, akasogea mpaka pale.
Tunamwambia mshike, anaenda huyu nani?
Si tunaona gogo.
Eh.
Huyu nani anambinya hivi? Kwa sababu mtoto amelelewa kwenye misingi ya dini.
Mm. Mm.
Macho yake yako nini wazi.
Mm. Amen.
Sasa leta mwanao. Kwa nini unataka mwanao aone wachawi tu?
Mm.
Kwa nini unataka mwanao akipita mtaani wewe una mawazo, mtoto kaenda shule unakemea kila siku? Njoo tumalizane naye.
Mm.
Na kama unamjua mtu ana mtoto mchanga, unamjua mtoto ana changamoto, mlete. Last time kuna mama alileta mtoto wake viungo vilikuwa vikazi.
Mm. Mm.
Akawa analia sana. Mimi nikiwa najiandaa kuingia ibadani, dada yake akawa amenitumia message.
Mm. Mm.
Roho Mtakatifu aliniambia tu shika simu, nikaiona. Nikamwita pale nikamwambia mwanao atapona, huu ni uchawi.
Mm. Mm.
Unakumbuka baada pale immediately mtoto akaja akajisaidia mkaa kwenye majani.
Mm. Mm. Mm.
Usiku akaenda akapupu choo cheusi kwenye diaper.
Mm.
Yule mama hakuamini macho yake.
Mm.
Akasema japo mwanangu bado hajakaza, ila kwangu hii ni nini?
Ishara.
Ishara.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwingine ndio yule mwanae alikuwa anashindwa kucontrol kujisaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Mwingine mwanae alikuwa anashindwa kucontrol mkojo.
Amen.
Sasa hatuwezi kuandika vitu vyote. Kwa hiyo ninataka wamama wachangamke waje.
Mm.
Haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya. Baada ya pale mchana nitafundisha habari ya nyota.
Amen. Mm.
Nilikwambia jana nyota za watoto waga haziibiwi, zinafanya nini? Zinafunikwa.
Zimwa. Mm.
Zinazimwa, zinafunikwa.
Mm.
Lakini kuna watu wazima ambao wameibiwa sio tu nyota, hadi jua na mwezi vyao vimeibiwa.
Mm. Mm.
Njoo ibadani Jumapili.
Amen. Amen.
Una mgeni, njoo naye Jumapili.
Amen.
Mtu anakwambia maisha yake hayaelewi, njoo naye Jumapili.
Amen.
Yaani wala usiwaze, Yesu atakuwepo Jumapili na atakushangaza wewe na watu wengine wote watakaokuja.
Mm. Amen.
Nimeshaongea hivyo vitu mara nyingi, ninatumaini kwamba watu watakuja kwa ajili ya watoto wao na kwa ajili yao wenyewe.
Mm. Mm. Mm.
Tukitoka hapo tunakuja kwenye mkesha. Ngoja niseme kitu kimoja ambacho nilikuwa najifunza.
Mm. Mm.
Mkesha unafanyika usiku.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Kwa Kiingereza hichi kitu kinaitwa night vigil.
Mm.
Vigil manake mtu anaamua kukaa macho muda anaolala.
Mm.
Sasa mtu mwingine uwaga anaenda kwenye mikesha akiwa ajui kwa nini mikesha inafanyika usiku.
Mm.
Lakini pia kuna mkesha wa mchana.
Mm.
Kuna afternoon vigil ambao ule muda unaotakiwa kufanya kitu kingine wewe ufanye, unafanya kitu kingine.
Amen. Mm.
Nikawa nasoma Biblia kwenye Kutoka 12, mstari wa 30 mpaka mstari wa nini wa 31.
Mm. Mm. Mm.
Neno la Mungu linasema Farao akaondoka nini? Usiku. Sio mchana.
Mm. Mm.
Farao akaondoka usiku, yeye na watumishi wake wote na Wamisri.
Mm.
Kukawa na kilio kikuu katika Misri kwa sababu hapakuwa na nyumba hata moja asimokufa mtu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Niliwaambia watu ibada ya nyumba kwa nyumba ya mwezi huu haitakuwa sawa na ya kwenye mkesha, kwa sababu nyumba kwa nyumba inahamia kwenye nini?
Mm.
Mkesha.
Amen.
Anasema ilikuwa ni usiku na hakuna nyumba ambapo hakufa mtu.
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Manake usiku ni muda wa vitu kuuawa. Kwa nini tunafanya usiku?
Mm.
Kwa sababu usiku ndo tunamalizana. Ndio maana wachawi wanangoja kufanya ibada nini?
Mm.
Usiku.
Usiku. Amen.
Sasa unapokuja kwenye mkesha, hichi kitu kiwe kinywani mwako kwamba usiku unaokuja wa usiku wa kupokea majibu yetu ni nyumba kwa nyumba.
Kwa nyumba. Amen.
Anasema hapakuwapo mtu asipokufa nini mtu.
Mm.
Nini kinatokea baada hapo? Hebu nisomee mstari 31. Akawaita Musa na nani?
Akawaita Musa na Haruni usiku, akasema,
Usiku ule ule. Akasemaje?
Ondokeni, tokeni katika watu wangu, ninyi na watu wa Israeli, enendeni kamtumikieni Bwana kama mlivyosema.
Ehe. Usiku ulimaliza kila kitu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiyo maana ya mkesha. Manake hawa asubuhi ilikuwa iwakutu wakiwa wamelala.
Mm. Mm.
Farao alitoka usiku, akaenda kwa Musa usiku, Mungu anapita usiku, basi zama.
Mm. Mm. Amen.
Ndio maana ni bora kama unajua wewe bado hujapata kazi, lala mchana, usiku fanya nini?
Mm. Mm.
Kesha. Have a night vigil.
Mm.
Nikawa nasoma kwenye Waamuzi 9 mstari wa 32.
Mm. Mm.
Fungua hapo afu nataka niwaambie kitu watu.
Okay, neno linasema, basi sasa inuka wewe, inuka wewe usiku, inuka wewe usiku, wewe na watu walio pamoja nawe, mvizie mashambani.
Ainuke saa ngapi? Ehe. Sio mimi amoke peke yangu.
Mm.
Naambiwa hivi, inuka usiku. Hao walikuwa wanaenda kwenye vita.
Mm.
Wanamuuliza Mungu, tufanyeje ili tushinde nini? Tushinde vita.
Vita. Mm.
Akawaambia, wewe na watu walio pamoja nawe mvizie mashambani.
Mm.
Kuvizia manake mnaangalia mtego uko wapi?
Mm.
Nini kiko wapi?
Mm.
Nimekwambia usiku kesi zinaisha.
Mm.
Neno la Mungu linasema ukisoma mstari wa 33, kulipokucha asubuhi walipigana hawa watu na vita walishinda.
Amen. Mm. Mm.
Tena anasema jua lilipochomoza asubuhi.
Amen. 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 Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe usifikiri tunafanya mkesha kwa sababu hatuwezi kufanya mchana.
Amen. Mm.
Tunafanya hivyo kwa sababu kuna vitu vya kufanya usiku. Maanake usiku ndio muda wa kuua vitu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Usiku ndio muda wa kupita nyumba kwa nyumba.
Kwa nyumba.
Kwa nini wachawi hawapiti mchana? Kwa sababu usiku umeamriwa kubeba hivi vitu.
Mm. Mm.
Usiku umeamriwa kubeba mauti, usiku umeamriwa kubeba maarifa, usiku umeamriwa kubeba kuvizia.
Mm. Mm. Mm.
Wewe una mbaya wako, mvizie usiku.
Mm.
Toka we pamoja na wenzio, kaeni kijiweni, choreni mchoro usiku.
Mm.
Unaona tunafanikiwa kwenye ibada asubuhi kwa sababu usiku hatulali.
Mm. Amen.
Usifikiri matokeo yanatokea kwa sababu tunalala. Sasa unaikuja kwenye mkesha, hilo likae kichwani kwako.
Mm.
Beba mchanga, beba hata furniture ukitaka za nyumbani kwako. Yaani hiyo siku ujue nyumba kwa nyumba.
Mm.
Iwe ulidondoka kwenye ibada, iwe ulitikisika, lakini utakaporudi nyumbani kwako ulichokiacha hautakikuta.
Mm. Mm. Mm.
Unaweza ukaingia ukafikiri nyumba ile ile.
Amen.
Kuna madhabahu mpya inajengwa, kuna vitu vipya vinajengwa, kwa sababu ule usiku tutabomoa na tutatengeneza, tutapita juu ya madhabahu, tutaleta vitu.
Mm. Mm.
Tarehe 2 mwezi wa 7, ninarudia tena, tunajiweka wakfu kwa ajili ya miezi 6 ijayo.
Amen.
Tunashiriki meza ya Bwana kutegua mitego yote ambayo imeandaliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Tunafanya tarehe 2 mwezi wa 7 hivyo vitu kwa sababu tutakuwa ndani ya lango la mwezi wa 7, mwanzo wa miezi mingine mingapi?
Amen.
6.
Sita.
Bebe, nimemaliza.
Amen.
Fanyia kazi nilichokwambia, jiandae na mkesha, jiandae na kila kitu.
Mm. Mm. Mm.
Tuonane kesho siku ya tatu.
Mm.
Kesho itakuwa ni siku yetu kubwa ya maombi.
Mm.
Nitakufundisha ishara ili ujue hicho kitu kikisogea kama Herode alivyosema apate hakika ya nini?
Mm.
Ya muda.
Amen.
Nitakuelekeza kesho vitu vikubwa hivi vitatu.
Vitatu. Mm.
Roho Mtakatifu ameshaniambia anachotaka niseme na wewe. Vitu vikubwa vitatu utaangalia.
Mm.
Nikiona nini najua Divine Helper yuko mlangoni.
Amen.
Nikiona nini Divine Helper yuko mlangoni. Nikitoka pale tutaingia kwenye maombi ya nguvu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya hapo tutaonana nini? Jumapili.
Amen.
Kumbuka kesho pia ni usiku wa kubadilisha Tunajumlisha vitu vyote nini?
Matokeo viwili.
Viwili. Kwa kama matokeo yako yalikuwa ni mabaya, hakikisha kesho mambo yanakaa sawa.
Amen.
Ukiweza kusikiliza ibada hii siku ya kesho ukiwa kwenye altar yako, it will be much better.
Amen, amen. Asante sana, natumaini umesikia kila kitu ambacho mtumishi wa Mungu Minister Mocky ameelezea, na kama unavyofahamu ya kwamba ibada zetu zinafanyika hapa Mbezi Beach, kituo kipya, na kama hujawahi kufika basi utapita kwenye social media zetu, sana sana Instagram, pale kwenye page inaitwa Minister Mocky, utaona namna ya kufika na maelekezo yote. Lakini pia unaweza ukatupigia kwenye namba 0716052202, 0716052202, tutakuelekeza namna ya kufika, tutajibu maswali yako yote. Asante sana na Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe mama.
Asifiwe sana.
Amen. Mama, unaweza ukatuelezea katika maombi yako 6 umejibiwa mangapi?
Kwa kweli nimejibiwa karibu matatu. Namshukuru Mungu sana. Mengine naweza nikaongea, lakini mengine ni ya ndani kidogo, ila namshukuru sana Mungu ameniona kwa kweli. Namshukuru Mungu mno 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 mno, amenitendea kwa kweli. Nikiangalia vitu vingine sikustahili, lakini baada ya maombi ya kuandika maombi sita yale, kwa kweli nimeona mkono wa Bwana kupitia madhabahu ya Heart of Worship.
Amen. Na je, unawaambia nini watu waliokuwepo nyumbani kuhusu habari ya mkesha mama?
Wakina mama wengi na watu wengine wengi wanafikiri kwamba hii huduma labda ni ya wasichana tu, lakini nitakwambia kwamba hii huduma ni ya watu wote, wakina mama, vijana, wanaume, mnakaribishwa na inajibu kwa kweli. Mimi mwenyewe tangu imeanza imenisogeza, kwa maana nilikotoka na hapa nilipofika, namshukuru ni mkono wa mahali hapa.
Amen. Asante mama, ninakushukuru na Mungu akubariki. Okay, na hapa niko na binti yangu mzuri kabisa mrembo anaitwa Nene. Nene, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Karibu na utuelezee Mungu amekutendea nini katika maombi yako 6.
Namshukuru Mungu amenijibu maombi yangu. Nilikuwa naomba sana baba yangu awe ananipa yani kila kitu nachokitaka. Nikakuwa naandika kwenye maombi, nashangaa yani sasa hivi baba yangu nikitaka kitu anamtumia hela mama, naenda shopping, nanunua kila kitu, yani namshukuru Mungu sana.
Amen. Na Nene, hebu wakaribishe watoto wenzio katika mkesha. Unawaambia nini kwa habari ya mkesha?
Nawakaribisha watoto wenzangu kuja kwenye mkesha wa tarehe 30 mwezi wa 6 ili nanyi mjibiwe maombi yenu yote mlioandika.
Amen, amen. Asante Nene na Mungu akubariki.
Amen.
Amen. Kama mlivyomsikia mtoto, kwetu sisi nyumbani kwetu na watoto wanaruhusiwa. Kwetu sisi nyumbani kwetu watoto ni priority yetu. Hivyo basi kama una maombi yako nikukaribishe sana katika mkesha tarehe 30 mwezi wa 6. Umejibiwa moja, umejibiwa yote, karibu ibadani. Na wale ambao bado hujajibiwa, Mungu atamalizana na hayo maombi tarehe 30 mwezi wa 6. As title inavyosema, usiku wa kupokea majibu yetu, hakika naamini kwamba utapokea. Amen.